Naam, ni Jumapili nyingine tena tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ni siku kama 4 hivi tangu klabu ya Dar es Salaam Young Africans ifanikiwe kuweka rekodi katika historia ya soka ya Tanzania kwa kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania kupata ushindi dhidi ya timu ya kaskazini mwa Afrika ugenini. Manake hivi vitu lazima viweke sawa. Simba amewahi kuzitoa timu za kaskazini mwa Afrika kwenye mashindano, lakini hajawahi kushinda hata mechi moja dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika. Simba amekuwa akipata ushindi nyumbani na amekuwa akienda akipoteza ugenini, baadaye matokeo yanakuwa yamelingana. Kwa mfano 1-0 hapa, 1-0 kule, baadaye kwenye penalty shootout ndivyo alivyomtoa Zamalek ya Misri. Lakini pia amekuwa akizifunga timu za kaskazini mwa Afrika hapa nyumbani, lakini na yeye akienda kule amekuwa akipoteza. Young Africans mwaka 1992 waliweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kupata sare katika mechi dhidi ya timu za kaskazini mwa Afrika na dhidi ya timu za Misri kule kwao, baada ya sare ya goli 1-1 dhidi ya timu ya Ismailia. Na rekodi hiyo wameivunja wao wenyewe Jumatano wiki hii baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Club Africain pale Tunis na kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Kongole kwa Yanga. Leo ni Sports AM kama ilivyo ada, mtiririko ni ule, tunaanza na malegend. Miongoni mwa manyota ambao walitamba katika medani ya soka hapa nchini miaka iliyopita, na leo hii nimewarejesha nyuma mwishoni mwishoni kidogo miaka ya 90 na miaka ya 2000 haswa. Alitokea kiungo mmoja wa kiburushi mwenye kipaji kweli kweli, mtaalam kweli kweli. Viungo ama wachezaji wenye asili ya kiburushi burushi tangu miaka ya 70 walikuwa wanaupiga mwingi, walikuwa wanazungumzia enzi za kina Haidari Abedi Mochacho, Khalid Abedi, wametokea wengine kina Ahmed Amasha, umeona bwana, lakini haijaishia hapo, wameendelea kutokea. Labda kwa zama za sasa kidogo unaweza ukatazama tazama usiwaone, lakini miaka ya 2000 alitokea kijana mmoja wa mjini tu hapa Magomeni, alikuwa Shekhan Rashid Abdallah, almaarufu Gaza, jina ambalo walimpa wachezaji wenzake wa Simba wakati huo miaka 2000 kutokana na kumfananisha na Paul Gascoigne Gaza, kiungo wa zamani wa kimataifa wa England, ama staili ya nywele ile kufungia nyuma huku, lakini pia na ufundi. Na huyo ndo niko naye katika asubuhi hii ya leo ya Sports AM moja kwa moja kutoka nchini Sweden ambako anaishi baada ya kustaafu soka. Gaza, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam, niambie kaka.
Bwana, Uislamu bado upo ama uzungu?
Ah, hawezi kukosekana bana, ndo dini yetu, hawezi kukosekana, bado upo.
Ndio, ndio.
Yep.
Za maisha?
Alhamdulillah, wazima kabisa, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Mm.
Umekuwa mtu mzima,
Ah, umri sasa ushakuwa watu wazima sasa.
lakini ujana bado upo.
Shazeeka.
Swags, si ndio?
Shazeeka, shazeeka.
Sawa sawa.
Mm.
Mdogo wangu Idrisa yuko pale anasema Shiani akiondoka hapa ataondoka na tracksuit yake na fulana, lakini hizo bling zote anasema utamwachia Idrisa pale.
Haina wasiwasi, haina wasiwasi.
Sawa. Shiani, historia inatukwambia kwamba wewe ulizaliwa Aprili 20 mwaka 79 Magomeni Kagera.
Eh. Yep. Sawa sawa.
Magomeni Kagera ni kakijiji fulani hivi. Yaani mtaa upi hasa?
Yeah.
Maana kuna ni mtaa upi hasa pale?
Pale Magomeni Kagera ule mtaa wetu unaitwa Burudani Street.
Burudani Street.
Yeah, Burudani Street, yeah.
Da, burudani hivi hiyo.
Kuna burudani nyingi, si unajua Uswahilini bana, burudani nyingi yani. Eh.
Da, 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 da. Hatari sana hizo burudani.
Yeah. Mm.
Na wakati unasoma shule ya msingi Makurumla ambao sasa hivi ni Mwalimu Nyerere, wakati ule kuna michezo ile ya Umishumta ndio ilikuwa inakaribia kufa.
Yeah.
Ulicheza Umishumta?
Nilicheza cheza kidogo ne, nilicheza cheza kidogo.
Ulifikia ngazi ipi?
Hii tu ngazi ya wilaya si zile basi, hatukufika sana mbali sana. Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Ulichaguliwa kwenye timu ya wilaya ya Kinondoni?
Yeah, nilichaguliwa kwenye timu ya wilaya Kinondoni.
Maana Kinondoni ina shule zilikuwa zinatoa mafundi kweli kweli, Umishumta.
Yeah. Kwa kuna mafundi wengi kipindi hicho, mafundi wengi sana. Mm.
Katika timu ya wilaya unakumbuka nani ambaye ulikuwa naye afu baadaye naye akafanikiwa kufika mbali kisoka?
Da! Miaka mingi sana, sema da, nimewasahau wengi, miaka mingi. Lakini walikuwa mafundi wengi sana wa mpira kipindi hicho. Yeah. Mm.
Sawa sawa. Na ulipokuwa sekondari Al Haramain, UMISHATA ulicheza mpaka ngazi ipi?
Yeah. Tulicheza mpaka ile ngazi ya nadhani ya timu ya combine ile ya timu zote za Dar es Salaam nilikuwepo.
Dar es Salaam.
Nakumbuka sisi tulikuwa mabingwa wa wilaya Ilala, tuliwafunga Azania wakina Shaffih Dauda, nakumbuka Al Haramain na Azania tuliwafunga goli 3 Pugu kule.
Unazungumzia enzi wakati wenu? Hapana, nyinyi ilikuwa Mwaka hapana, hiyo wakati huo vita ya Tambaza na ilikuwa ishapita wakati huo, ilikuwa ishapita kwa miaka 91 mpaka 95 hivi.
Ilikuwa ishapita. Lakini hata hiyo mechi itokea vurugu kubwa sana Pugu kule. Nakumbuka sisi tulirudi kwa miguu, tulikimbia sana, ilikuwa vurugu kubwa.
Hebu tukumbushe kidogo.
Azania na Alharamain ichezwe kwa Pugu. Tuliwafunga goli 3-1 nakumbuka.
Kina Shafi Dauda.
Wakina Shafi Dauda wao ndo Azania.
Shafi alikuwa anacheza au alikuwa kwenye first 11?
Alikuwa anacheza Azania. Kwenye kikosi cha kwanza ni tuliwafunga goli 3.
Goli 3.
Sisi ndio tulikuwa mabingwa.
Kwa hiyo baada hapo nani alifanya fujo?
Azania hawakukubali, kwa vurugu kubwa sana.
Wauni wale kina Shafi Azali.
Vurugu ilikuwa kubwa sana sasa. Da, siwezi kusahau ile.
El Haramaini kuna Maulid Kitenge, Abdul Karim Amin amesoma pale.
Na Popat nimesoma nao wote yani.
Ni umesoma nao. Kumbe na wenyewe ni vijana wa rika lako.
Nimesoma nao wote nimesoma nao darasa moja.
Lakini Kitenge alianza kupandisha habari mapema sana, alikuwa bado anasoma.
Alianza tangia anasoma.
Maka tangu mwaka 95 tunamuona na alikuwa anaandika Majira pale.
Yeah, tangia anasoma, alianza mapema sana. Yeah.
Na Popat ndo wakati mnasoma naye. Na wenyewe wamecheza mpira hawa wote.
Tunasoma naye tena. Popat kwanza mpira tena na mimi binafsi wakati niko Simba Kids ndo nilimshawishi Popat aje Simba Kids. Na alikuja afu baadaye tena akaacha. Sasa Popat tena mpira naona alikuwa hautolee sana maanani.
Alikuwa utilii maanani, lakini anajua striker yule, anajua kufunga.
Anajua sana mpira Popat, anajua sana mpira.
Na Maulidi Kitenge alikuwa anacheza shule mpira.
Alikuwa shule alikuwa takitaki mambo ya mpira. Yeye mambo yake ndio alikuwa hayo hayo.
Alikuwa anapenda kutangaza tangaza mpira.
Alikuwa anapenda kutangaza tangaza na kila kitu.
Bali kuna story moja very interested ya Charles Hillary wakati anasoma na Ilala shule ya msingi hapo. Alikuwa wenzake wakienda kucheza mpira, yeye anapanda juu ya mti. Wanafunzi wake wanacheza mpira, anatangaza mpira, anakwenda anachukua anakwenda. Na Mungu akamjalia akawa kipaji chake cha utangazaji wa mpira, akawa mtangazaji mkubwa na sasa hivi ni
Naam. Yeah, legend mkubwa sana.
yuko Ikulu ya Zanzibar pale.
Yeah, yuko Zanzibar.
Sawa sawa. Ila mlikuwa mnafahamiana tangu mko shule.
Yeah, tunafahamiana tangia shule. Yeah, tunafahamiana tangia shule, yeah.
Sawa sawa. Na kisoka haswa inaonyesha wewe uliibukia timu ya Monrovia. Hapana, kids yako ulioibukia
French Ranger.
Friends Rangers.
Yeah, French Ranger ndo haswa ambayo iliweza ni kunitoa zaidi.
Kisiwani Kids na Mikumi, ya Mikumi, si ndio timu ya watoto ulioibukia?
Yeah. Yeah, kisiwani nichezea kule, lakini sasa kuna siku nimekaa nyumbani kaja ile mzozo na vijana kama 7 8, akaniambia Shani, haiwezekani hapa tuna timu yetu hapa ya mtaani afu ukacheza kule Mikumi kule. Kwa hiyo inabidi uungane na wenzako ili mcheze timu yetu ya mtaani hapa. Kwa hiyo ndo nikarudi timu yangu sasa French Ranger.
Okay. Aha. Sawa sawa. Pale Kisiwani Kids kwa hakukaa sana.
Sikukaa sana kwa sababu baada ya kucheza kidogo tu ndo mzozo timu tena ikawa iko pale French Ranger imeanzishwa. Kwa hiyo akaniambia haiwezekani tena wewe uende mbali wakati timu ipo hapa. Kwa na mimi nikaona haya, kwa nini? Kuna timu yetu ya mtaani hapa, kwa hiyo inabidi niwepo kwenye timu yangu ya mtaani.
Ndio hiyo Friends Rangers.
Yeah, ndio French Rangers.
Ndio ilikuwa na vijana wadogo wengi kina Machupa nafikiri.
Vijana wadogo wengi sana. Wao vijana wadogo wengi wakina Sunday Frank ndiye baadaye kujaga Simba, Salumu Mpakala, tulikuwa watu wengi sana. Yeah.
Sawa sawa. Na hizi Monrovia na National za Tandale ulizicheza wakati gani zenyewe?
Nicheza baadaye sasa tushatoka kwenye French Ranger kwenye mipira ya makaratasi, baadaye kuja kwenye mpira wa gozi ndo sometimes tukanacheza Tandale kwenye Monrovia, mimi na Machupa. Tukanacheza Monrovia afu nikacheza pia National kidogo. Lakini Monrovia na National ni kama wapinzani wa jadi.
Wapinzani sana, nakumbuka hizi timu kwa zikicheza enza usiniumizie, wanajaa pembeni, ukuta watu, sinajua uwanja unakuwa una ukuta kwa, lakini watu wanazunguka ndio kwa ukuta wenyewe.
Mno yani ukicheza Monrovia huwezi kucheza National. Yeah, lakini nakumbuka na kwa sio mchezo.
Sasa usiombe mpira ukatoke upande wa wapinzani afu uende kuchukua wewe.
Alafu ukaenda kule kuchukua au ukaenda kupiga kona wanakupisha afu wanafunga.
Lazima uyaoge matusi.
Kule wanakuchapa sana kule.
Lazima wanakuja. Kuna mwanangu mmoja bwana walimpacha nyuso kule, alienda kupiga kona, rafiki yangu akakiwasha. Keko huo uwanja keko juu.
Wauni hatari.
Mpira ule acha, wauni sio watu wazuri. Sawa.
Wauni hatari.
Sasa Simba B ulifikaje?
Simba B ndio hiyo hiyo tu, katika kutafuta maisha tu. Nilikuwa Simba Kids, baadaye tukapandishwa Simba B. Tukacheza Simba B kidogo lakini sio sana, nikaacha tena Simba B. Niko tena hiyo tu timu zetu za huko.
Na umesema wewe ndio ulimpeleka Popat pale Simba B.
Popat, Simba Kids, nilimshawishi nikampeleka. Sasa Popat anakaa jirani tu pale. Nikamwambia Popat, wewe mpira unaweza, kwa nini usije ukacheza hapa? Akaja lakini hakutaka tena.
Kwa nini alikimbia nini?
Yeye mwenyewe inaonekana kwao naona wale
Sio wetu bwana, alikimbia Simba au sio Simba au sio mpenzi wa Simba?
Sijui upenzi wake yeye mwenyewe anakuambia anaga upenzi na hizi timu. Inaonekana tu ile mpira ni akutilia maanani, akaona bora aendelee na mambo mengine.
Ila anajua Popat mpira anajua.
Anajua sana Popat, anajua sana mpira.
Sawa sawa. Simba B ikawaje kwa upande wako wewe?
Simba B tulicheza tu mashindano haya makombe ya kawaida.
Lakini kipindi hicho ni timu zile hazina sana muendelezo wa hivyo.
Walikuwa ni za kwamba kucheza mapenzi tu.
Ilikuwa imejitolea sana mapenzi tu.
Kocha yule alikuwa nani wakati huo?
Kuna kocha mmoja anaitwa Dennis na mtu mmoja anaitwa Baharia. Tena Baharia yule alikuwa anakaa pale pale klabuni huyo jamaa. Nadhani sijui yuko wapi sasa hivi, alikuwa anaishi pale pale.
Yupo.
Baharia.
Kuna kipindi alikuwa anafanya kazi mpaka wakati mnacheza miaka ile alikuwa kwenye timu kama mmoja wa watu wa benchi la ufundi, bali sijui yuko wapi siku hizi.
Aha, okay. Sasa huyu Baharia ndio yuko pale. Sema ndio timu hizo kwa hazina muendelezo, kwa hiyo mmekuwa mnasafiri
Watu walikuwa wanajitolea tu, kama wakati huo Mariam Tanzania Kesi pale Yanga alikuwa anajitolea tu.
watu wanajitolea. Kwa hiyo ikaina muendelezo, kwa hiyo tukabidi tena turudi tena huko Kiswahilini tu. Tuendelee tena na mishemishe.
Sawa sawa. Ukaibukia Kilimani FC ya Zanzibar mwaka 98.
Kilimani FC ya Zanzibar.
Sasa pale ulifikaje?
Da pale bana mimi kuna niliunganishwaga kule, kuna mtu mmoja aliniunganisha na mchezaji mmoja alikuwa Kikwajuni anaitwa Fuad. Kuna sister mmoja tunakaa naye mitaa huko jirani anaitwa Riama Ali, huyu anayeteki michezo. Yeye pia kwa Zanzibar. Kwa hiyo aliniunganisha na huyo striker wa Kikwajuni Fuadi. Akaniambia bana kuna kijana mmoja naye anacheza mpira huko mzuri tu.
Na umenikumbusha Liama mdogo mdogo bwana.
Mdogo mdogo tunaishi naye huko mitaa ya Kagera. Kwa hiyo akaniunganisha kwa jamaa nikaenda kule akanipokea. Kwa hiyo jamaa anapoishi ndo hapo Kilimani ipo. Kwa hiyo nikawa naishi huko, lakini da maisha ya kule da nilitubu kidogo, sema ndo
Liama alikuwa anakaa mtaani kwenu kabisa.
kabisa kule kule mitaani.
Unajua Liama alikuwa kadogo dogo, kasura kake kidogo dogo, sasa kadogo kasura kale.
Alikuwa yeye alikuwa
Alikuwa anakimbiza yule. Akaja akaibukia siku ya mchezo gani, tangazo gani lile, alitikisa kinoma.
kipindi hicho da
Mmoja kati ya wasanii ambao wameanzia udogoni sana.
ya miaka mingi ya 98 ndo tunawasiliana kwa sababu
Mnawasiliana lakini? Kweli mnawasiliana au mnaonana tu?
tunawasiliana kwa sababu alinisaidia ni katika moja ya safari zangu hiyo nayo kwenda Zanzibar ilinisaidia pia katika mpaka kutoka huko. Kwa hiyo namkumbuka, siwezi kumsahau.
Sawa sawa. Kama blaza tu wa mtaani au?
Nani? Kama kaka mtaani. Kama kaka wa mtaani anaona pale na sisi timu yetu Friends ilikuwepo, kwa hiyo alinisaidia ni kama ndugu yake tu.
Hii lazima niulize Machupa, nitamuuliza Machupa bwana, hii msaada huu
Muulize atakwambia.
Sawa. Amelala sasa hivi. Kama kwa jalala ningemvutia waya hata.
Yeah, sawa sawa.
Sawa. Pale Kilimani, sindo unaenda 98, sindo mwaka ambao Machupa alikuwa Malindi 98.
Sawa sawa, Machupa kwa Malindi.
Mlienda wote ama mlikutana tu?
Machupa alitangulia afu mimi nikaenda kule. Kwa hiyo tukatoka kule sema da at least mwenzangu kule Malindi kidogo afadhali, lakini mimi Kilimani ilikuwa da mazingira magumu sana.
Alipata bahati.
Unapewa 500 kwa siku, unakula vipi?
Naijua ile timu Kilimani pale, si ndio ile klabu ya kukesha ya taarabu pembeni hapa hivi.
Yeah, Kilimani daraja ya pili. Thank you.
Ndio Kilimani FC pale.
Kilimani ndio Kilimani FC pale, yeah.
Ile timu ya Kisela, sio ile kama Lady Star ya huku ile.
Hamna kitu hamna kitu ya timu ya kujitolea.
Timu ya kujitolea tu. Alafu usikosee baba wenye timu yao.
Hatari, hatari.
Wenye timu yao wala miogo nafuu. Wenye timu yao wale Kilimani wale.
Hatari. Hatari na
Kwa sababu kuna tajiri mmoja wa maeneo yale yale. Nafikiri Amani Makungu.
Amani Makungu.
Si ndio ana hoteli hapa chini, lakini ametoka amekwenda kuanzisha timu yake.
Timu yake sawa sawa.
Lakini sangefadhili Kilimani FC pale.
Lakini timu ya Wauni ilikuwa tabu tupu.
Ile timu ile. Sawa sawa.
Ilivumilia lakini pale.
Kuna wakati mwaka 99 ulionekana Pan Africans, lakini haukucheza ligi, ukaibukia mji Mpwapwa.
Yeah.
Ilikuwaje?
Sawa sawa. Mimi pale wakati natoka huku Zanzibar narudi nikakuta rafiki zangu wengi wako Friends Corner anafanya majaribio Pan Africa.
Kia nani?
Watu wengi ni wapo kina Nasoro Kifani, watu wengi wa mtaani, ni kipindi hicho timu yetu ya Friends. Kwa hiyo nikaambia shani bana watu wanafanya majaribio na hii kama vipi nenda kule. Nikaenda mimi shule ya Azania pale. Jangwani na Azania pale. Ndio pale wanafanya mazoezi pale, tukaenda pale kipindi hicho kocha Adolf na Mzee Kilambo. Nikakuta marehemu nadhani Mungu amrehemu.
Marehemu Athmani Kilambo, baba watoto.
Nimekuta watu wengi pale, namshukuru Mungu nimefanya majaribio katika watu wengi wale, mimi nikapita mpaka kwenye mchujo wa mwisho, afu nilikuwa nacheza, huwezi amini, nilikuwa kama fullback ya kushoto.
Kwa hiyo midfield umeikutia katikati.
Ya midfield nilikuwa nacheza pia hata beki ya kati nacheza. Kwa mimi nilivyoenda pale nikaona ngoja tu nicheze fullback ya kushoto. Kwa hiyo nikacheza fullback ya kushoto mpaka nikapitishwa kwenye mchujo wa mwisho kabisa. Lakini yule Adolf akaona huyu beki ya kati, kwa hiyo nikakuwa beki ya kati center half. Kwa mimi nikasajiliwa hadi form za mwanzo zile za awali. Kipindi hicho kuna form za awali afu na zile form mama.
Form mama.
Kwa mimi nikasajiliwa form
Form mama ile michezo ile. Ile hata usiposaini unakuja umesha sign.
Nikapewa form
Ukapewa form ya kwanza ukasign.
form ya awali afu wakanipa na kiatu maskini, nikapewa na kiatu cha mpira Adidas gani sio zinaitwa hizo.
Cha mpira. Kopa Munde. Yeah.
Kwa hiyo kabla hata ni sijasaini zile form mama, Mbwana Makata akafuatwa na Mji Mpwapwa. Mbwana Makata naye anakaa huko mitaa kwetu kule. Bana tafutie wachezaji nini, twende Mpwapwa kule.
Bwana akanichukua mimi, mtu mmoja na Soro Kifani na Noel Pompi, ambao tuna wote tunakaa kule kule. Akasema na twendeni Mji Mpwapwa. Kwa hiyo ikabidi tuende tena Mji Mpwapwa kule, ndio mimi nikasaini Mji Mpwapwa sasa.
Mkaipandisha.
Lakini tukawa tuko ligi moja na Pani. Nakumbuka hata mechi na Pani hapa wazee walinifuata kudai viatu vyao. Karume hapo ilikuwa Mtiti Karume hapo.
Kila Dr. Dau. Ah, kina Dr. Dau hatari sana na pali yao.
Hatari, hatari sana.
Kwa ilikuwaje? Hebu nisimulie situation ya wazee kuja kudai viatu vyao. Walikupa viatu Adidas ili usaini wachezee, ukatoroka ukaenda timu nyingine eh?
Mimi nikatoroka. Kwa hiyo wakanifuata hiyo mechi pale Karume. Sema kwa sababu ndo timu yetu yenyewe Mji Mpwapwa tulifikia mitaa kule Friends Corner timu yote ya Friends Corner wakaja kwa sababu wauni.
Kwa kusupport wauni.
Kwa hiyo hata wale wazee maskini hawakufanya lolote, ni mwisho wake da.
Wakaona hapa wasee watakuja kutuharibia.
Kwa sababu wauni nao walijazana wengi, kwa hiyo tena wakaniacha tu, lakini walikuwa wanadai viatu vyao.
Wazee wa pali, ile pali TV. So hii pali bado iko daraja la kwanza za championship we.
Ipo inacheza na inacheza.
Ile haifi ile timu lakini haisogei juu ile.
Haifi, haifi. Haifi kabisa.
Sawa sawa. Na wakati mnaipandisha Mji Mpwapwa pamoja na Joel Noel, wengine nani mlikuwa nao labda ambao mliwakuta kutoka mikoa mingine mingine lakini walikuwa wanafanya kazi nzuri?
Yeah, kuna mtu mmoja sasa hivi ni hata juzi hapa alichukuliwa kama kocha polisi anaitwa John Tamba, mtu mmoja wa Morogoro.
Ndio.
Naye tulimkuta pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Shomari, naye ni polisi sasa hivi anacheza mpira. Tulikuta wengi, lakini wengi sana hawakufika sana mbali kivyo.
Okay. Sawa. Ikawaje sasa baada ya Mji kupanda wewe ukaenda Singida?
Ya baada ya Mji kupanda ile mwishoni ile mwezi wa 8 wa 9 tulivyopanda, ndio ile Singida na wao walipanda, lakini sasa Singida ndio ikabadilishwa kwa Singida United.
United 2000.
Kwa sasa Singida ndio nikasajiliwa Singida, kocha alikuwa Selemani Matthew.
Sema ni Matthew Luongo.
Yeah, sasa kipindi hicho kati niko Mji Mpwapwa, Matthew yeye yuko 977 ya Arusha. Kwa hiyo alinionaga zile mechi, kwa hiyo akawaambia tu Singida bana, kuna kijana mmoja nini tumchukueni. Kwa hiyo ndo akanisaini. Nikasaini, nakumbuka Food World pale, nimesaini Singida pale.
Ndio kwa ofisi yake pale Matthew mwenyewe.
Kwa hiyo tukashiriki kombe la Hedex mwaka huo huo 99 mwishoni.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka tukawatoaga Pamba, tukaingia finali na Simba.
Okay. Sawa sawa. Kuna mwamba mmoja hapa kanitumia message. Nafikiri huyu anakufahamu wewe kitambo kidogo. Umeona? Ngoja niangalie. Anasema hatari sana katikati ya dimba kati ya Shekhan Rashid na Fahmi Fauzi wa Ndanda, alafu wote walikuwa Waarabu. Timu gani hiyo?
Hiyo game Friends na Ndanda ni Republic finali ilirudiwa mara tatu hiyo game.
Ah. Kwa nini?
Ilivunjika vunjika kama mara mbili. Sasa wao Ndanda wana mtu mmoja anaitwa Fami na mimi huku niko huku, na yule Mwarabu anajua sana mpira.
Ndio.
Tena mimi yule mdogo wake mimi nilisoma naye Haramani. Wakati nasoma ndani yule pale Fami anacheza Express ya Kariakoo.
Okay. Ndanda Republic, sio Ndanda hii ya Mtwara.
Ndanda Republic ya wauni hao.
Akawa kama kina Kunambi ondoka zao Njombe, Makete, wakiwaambia Ndanda zikafikiri Ndanda hii ya Lindi.
Wauni hao. Ndanda Republic ya
Kwa kuna Ndanda Republic, Nungu, hizo timu za mjini.
za mjini, na ilikuwa kinanuka katikati. Yeye Mwarabu na mimi kwa Mwarabu.
Shangwe hatari.
Kwa hiyo
Ukienda Lala ndo hizo timu zao, Msimbazi Rovers, Ashanti Express, Boma ya.
yeah, Express kipindi hicho, Boma. Kwa hiyo ilikuwa
Na kuna timu moja ya kina Kisiga kule Buguru Vingunguti ilikuwa inaitwaje ile? Kuna Black People, Black People sijui Black.
Black Six si Black People si kipindi hicho. Kwa hiyo na hiyo game nikakumbuka ilirudiwa mara tatu hiyo game.
Ndio maana jamaa ameikumbuka.
Kaikumbuka.
Sawa, lakini na Singida kwenyewe au kukaa uliposaini ukaenda Mauritius, timu moja tu ASTL.
Yeah. Singida tulipocheza finali hapa na Simba hapa mwaka 2000 ilikuwa mwaka 2000 tarehe 1 Januari nakumbuka hapa tulifunga goli 5. Kwa hiyo baada ya ile game Kasim Dewji aliniambia bana, nimependa unavyocheza, kwa hiyo kuna nafasi ya kwenda Mauritius. Kwa hiyo akaniulizaga vipi una passport? Na mimi kipindi hicho passport kitambo sana nilitoa. Sasa mimi tangia miaka zamani nilikuwa napenda sana kusafiri.
Mtu wa kusafiri.
Yaani katika ndoto zangu kubwa mimi mpira haikuwa sana ndoto yangu kubwa sana, mimi nilikuwa napenda sana kusafiri. Kwa passport nilitoaga kitambo mwenyewe tu. Kwa nikamwambia passport ninayo, kwa hiyo Kasim Dewji alinishughulikia ile safari, kwa hiyo nikaenda Mauritius mwaka 2000 yani. Lakini kwa tayari nishasaini Singida. Kwa sikucheza ligi Singida tena.
Sawa sawa. Kwa hivyo ulikwenda kule STL, mambo yalikuwaje?
Kule nimefika mimi kule Januari nimekuta ligi kwanza ilikuwa ishafungiwa.
Okay.
Kwa sababu msimu uliopita ilikuwa kuna timu ambayo alikuwa anacheza marehemu Tigana na mwanamtu wa Kiwelu. Ile timu walicheza mechi ya mwisho finali. Kwa hiyo ile timu ilikuwa kina Tigana wengi Waislamu na ile timu nyingine wengi wa Kristo. Kwa hiyo baadaye walipigana sana watu wakauana. Kwa serikali ilifungia ligi. Kwa mimi nilipofika Ikawa inasemekana ligi itaanza mwezi wa pili. Kwa hiyo mwezi wa pili tena ikuanza, wa tatu, kila siku ikawa inasogezwa mbele. Karibia nimekaa miezi 7 8 pale ligi haijachezwa.
Mazoezi unafanya lakini.
Mazoezi kila siku nafanya na wananilipa. Kwa hivyo fika mwezi wa 7 8, Kasim Dewji akamwambia kama ligi bado basi huyu mwacheni arudi huku, timu yake imeingia nane bora Singida United. Aje acheze, alafu wakati ligi kule ikianza huyu atarudi. Ndio mimi nikarudi sasa huku tena.
Sasa uliporudi kuna kitu kilichanganya kidogo. Ulionekana kwenye mazoezi ya Simba shortly, baadaye kwa mazoezi ya Yanga, afu katikati ulichezea Singida kwenye mechi dhidi ya Yanga, mara ukasaini Simba. Hizi vurugu vurugu ilikuwaje?
Mimi nilivyorudi nikaona Kasim akaniambia inabidi ukaungane na timu Singida. Mimi nikaona hata mazingira ya Singida afu na kule Mauritius nilivyokaa nikaona mimi Singida siendi. Kwa mimi nikabaki tu Dar es Salaam. Kwa kuna siku Singida ametoka Tanga amekuja kucheza mechi ya kirafiki pale Makuruma hapa, mimi nikaenda kuangalia mechi. Kwa hiyo Ticha Methu akaniambia, Shani bana vipi nini? Akaniambia njoo bana ujiunge na timu. Kwa hiyo sasa mimi wakati nafanya mazoezi na Simba Jangwani pale. Kwa hiyo Singida wakawa na mechi ya kirafiki na Yanga Taifa. Akaniambia Shani kama hivi njoo ucheze tu. Hata mechi ya kirafiki timu yako hii. Kwa mimi nikaenda ni. Sikuenda mazoezini siku hiyo Simba, nikaenda mechi hiyo Yanga na Singida. Kwa hiyo nimecheza ile game, baada ya kuisha marehemu Shekiondo.
Isaac Shekiondo Clinton.
Akamwambia mzee Abdalla yule fullback wa zamani wa Yanga, bana huyu kijana bana, kwa nini kesho usimlete ofisini, sisi tunamtaka. Mzee Abdalla akaniambia, mimi nikaona fresh tu. Kwa mimi kesho yake asubuhi nikapelekwa mtaa gani yule.
Mkwepu. Mtaa Mkwepu.
Nikapelekwa pale bana, tukaongea, akanitoa pale akaniambia kwa Tarimba. Kipindi hicho Mnazi Mmoja pale.
Bahati Nasibu Lumumba.
Tukafika pale kwa Tarimba bana, kijana huyu hapa na nini, tukapatana pale bana, shilingi ngapi? Tukapatana vizuri tu. Akaniambia chama cha msingi inabidi twende mazoezini. Ukafanya mazoezi, mimi nikamwambia bana, mimi jana niliumia, ikabidi niongope tu, niliumia mguuni. Akaniambia sasa wewe twende tu pale, tunaye doctor pale. Tukatoka pale akanipeleka hadi mazoezini pale, doctor yule akanifunga funga barafu. Mimi nikaangalia mazoezi ya Yanga pale. Naona watu kibao kina Subu Shako nani. Naona kabisa da mwenyewe nikasema, mimi mwenyewe nikasema da hapa kweli hapa Yanga kweli nitaweza kweli.
Thabiti Badru Bushako siku chambua muziki huu nitaweza kweli huu? Salvatore Edward alikuwepo.
Watu wote ni wa maana pale. Kwa hiyo nimekaa kaa pale hata mazoezi hayajaisha mimi nikaondoka. Sasa kumbe kuna watu wa Simba, sema Simba kuna mazoezi uwanja wa Tambaza.
Viwanja vya Tambaza pale.
Vile pale pale. Kwa hiyo kuna watu naona wamekuja kuangalia pale mwendo kasi.
Mwendo kasi sasa hivi, waambie watu ilipo mwendo kasi pale. Maana kuna watu kama kina Kunambi wamekuja mjini stendi Shamia Ubungo.
Wakaniona kumbe.
Sasa ukianza kuambia sijui Tambaza hawaelewi. Waambie mwendo kasi ilipo.
Okay, mwendo kasi ilipo pale.
Ndio vilikuwa viwanja vya michezo.
Vya michezo
Simba alikuwa na uwanja Pani, timu zote za mjini zilikuwa na viwanja pale.
Kwa Simba wanafanya majaribio pale. Kwa hiyo kuna watu kumbe wa Simba wanakuja kuangalia mazoezi ya Yanga wakaniona. Wakaenda kuanzisha vurugu kule. Sasa kipindi hicho naye Marehemu Sekelo yupo anafanya mazoezi na Elimu Zozo nao wapo kule. Kwa sababu sisi tukaenda pale na wao wanakuja kutusupport. Watu wanapiga kelele bana, yule Mwarabu kila siku anakuja hapa bana, mbona tunamuona kule Yanga kule. Ile vurugu vurugu ile, mimi toka zangu pale Yanga niko zangu nyumbani tu. Nimekaa hivi nakula na mzee saa 1 saa 2 naona nasikia bana kuna wageni. Naona wanaingia kundi akina Kasim Dewji, marehemu Juma Salum mwenyekiti. Ndio wanafika pale bana, vipi nini, ndio wanaanza kuniambia wewe vipi bana, mbona tena muonekana kule Yanga nini? Nikamwambia bana, Yanga bana mimi wamenifuata wanataka kunisajili na nini, na ameniambia kesho asubuhi niende kule kwa Tarimba nikasajili. Mzee Juma Salum maskini akaniambia bana, kule usiende. Wewe kesho nenda mazoezini pale Jangwani, afu baada ya pale utaenda kusaini Simba. Kwa kweli mimi kesho mwenyewe nikaona kwa kule Yanga nilivyoona, nikaona mimi kule Yanga siwezi kupata nafasi pale.
Watu kipindi kile walikuwepo watu kule.
Yeah, kwa mimi mwenyewe binafsi nikaona bora hata hapa Simba tu. Kwa hiyo walikuwepo watu wengi, walikuwepo watu wengi.
Maki Abdul Maneno, Dennis Law alikuwepo, Thabiti Bushako, Salva mwenyewe, Chambua
Waziri Maadhi alikuwepo, watu kibao.
na si mwaka ule paka ule Nyambegu waziri ndio alikuwepo, alikuwepo watu wengi wengi.
Walikuwepo watu wengi Afu na mimi nikijiangalia bado mdogo mdogo, nikaona mimi hapa sijui kama nitapata nafasi. Kwa hivyo tokea ile Simba hapo naambia bana wewe njoo tu kule. Kwa nikaenda asubuhi mazoezini pale ndo tukaenda kusajili mimi kwa pamoja, mimi Marehemu Sekelo, Mwando, Gabrieli, Masamaki, Kevin Mwagama, tukatoka kwenye Land Cruiser ile ya Kasim Dewji, tukaenda kusaini Embassy Hotel pale.
Kasim Dewji ile jeupe lile ambapo baadaye alimpa Mariam Sianga.
Lile tukaenda kusajili pale Embassy Hotel. Kwa ndio maana nikasajili Simba. Lakini kama Simba asingekuja labda siku zile pale kuja home, ilikuwa kesho yake nilikuwa nikasajili tu hivyo hivyo Yanga.
Unajua mpira ni nyota tu mwanangu. Unaweza kaenda sehemu watu wapo na usicheze, na sehemu nyingine watu hamna na umeona hivyo ni nyota tu kama maisha.
Yeah, nyota. No, sawa sawa.
Wewe tunafahamu maisha tulioishi muda mrefu tumeona.
Sana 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 sana.
Sawa Mwarabu, umemwaga wino pale Simba. Uliingia vizuri sana kwa sababu Simba ilikuwa inaumbwa upya baada ya krimu yao ile ya miaka 90 iliyofanya vizuri sana, kina George Masatu, kina Nteze John, wakina Hussein Masha, Michael Paul,
Yeah. Yeah, wengi.
kina Deo Mkuki hawa, Kina ndio krimu ya Simba iliyotamba mpaka kufika fainali ya kombe la Kafu inaishia.
Yeah. Yeah. Kipindi hicho inaishia.
Wakaja kina Robert Damian, Shaban Ramadhani na wenyewe wakawa wameondoka ondoka, Simba ilikuwa inaumbwa upya baada ya kupitia kipindi kigumu sana.
Ameondoka ondoka. Yeah.
Ukafanikiwa kupata namba kirahisi kama mchezaji wa kikosi cha kwanza, sivyo?
Sawa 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 sawa.
Nikumbushe mwalimu ambaye kwanza alikupokea kwenye majaribio Simba ni nani alikuwa?
Alikuwa marehemu super coach Sila Said Mzirai.
Sile Said Mzirai.
Yeye kocha alikuwa ananipenda sana.
Sasa ndio.
Nakumbuka yule ndo alinipitisha hadi kwenye majaribio na mwanzo mwanzo wakati si
Alafu mwanangu, ngoja kwanza kitu kimoja. Kuna kitu mimi nilikuanga kumind sana. Wewe ile interview si mimi nilifanya na marehemu ile. Sasa na umeitoa kwenye blog yangu. Kwa hata utoa tu sifa bwana, interview alifanya mtu fulani na marehemu.
Da. Da.
Yaani ungenimegea tu mwanangu.
Ah, ndio nakumbuka da.
Kwa hiyo ndo usnitch wenyewe huo.
Da.
Alafu umeipost nikakuangalia.
Da, kweli kweli da, kweli da.
Wewe ndo usnitch wenyewe.
Samani sana. Da, kweli sio mchezo.
Tumeongea kwa kodi watu hawajaelewa.
Sio mchezo da.
Nakumbuka ile interview na nilifanya interview na marehemu baada Simba ilipitia kwenye msoto mkubwa tangu mwaka 97 98 bila taji.
Ah. Ndio.
Mkaja mkachukua kombe la FA, mlifunga Yanga baada ya zile mechi mbili za Arusha na Dar es Salaam.
Tulifunga Yanga mechi zile mbili Arusha na Dar es Salaam.
Party ilifanyika Kinondoni, vijana social, si unakumbuka?
Da, sio mchezo.
Haya mambo lazima tuyaseme watu wajue.
Da, Kinondoni pale na da ile party.
Umeona bwana.
Da, sio mchezo, kwa hiyo unakumbuka bonge la party.
Bonge la party, mziki skinde kwa msondo wale.
Bonge la party.
Marehemu Gurumo imepigwa, mzee Kapuya kaja, mziki umechezwa.
Da. Kinondoni bana kweli da, kwa unakumbuka kweli da.
Umeona bwana. Kesho yake nikafanya interview na Mzirai, nilifanya naye Embassy Hotel, tumekaa pale.
Da, unakumbuka vizuri, unakumbuka.
Umeona bwana. Ndio nikabuza bwana wachezaji gani mnawapenda na wakutaja wewe kwa kizazi cha sasa hivi Shekhan Rashid cha wakati huo alikuwa anakubali kwa uwezo.
Alikuwa ananipenda sana yule kocha. Alikuwa ananipenda sana.
Ndio kipindi hicho akaita ule msemo mpira lazima upake rangi kidogo. Kwa watu wake.
Lazima mwenyewe
Baadaye waziri naye akaja akatokea sema anampenda, nampenda ule mchezaji Waziri Mahadhi.
akatokea. Anapenda sana mtu wa hivyo.
Lazima mpira upake rangi mwenyewe kwa ana msemo wake.
Lazima lazima lazima. Kwa hiyo ni marehemu Zirai ndo aliona hicho kipaji na
Sasa. Sawa. Na kwa upande wa Yanga umesema japo kufanya mazoezi, lakini kocha alikuwa Shungu pale.
Yeye alikuwepo Shungu, alikuwepo Shungu.
Kuna tukio nasikia Shungu alikuja mtaani kwenu baada ya wakati huo umesha saini Simba, alikuja mtaani kwenu akaambia akisha saini Simba ndo akarudi akakuja na Abidi Mziba.
Alikuja tena tayari nimesha saini Simba tayari hapo.
Sawa. Na pale Simba ukiacha wachezaji ambao waliingia nao uliwakuta ni kina nani?
Niliwakuta kina Wycliffe Keto.
Wycliffe Jean Keto, midfield mmoja kutoka Arusha.
Hatari sana yule mtu.
Naye alikuwa anajua kupaka rangi mpira.
Hatari kina Matola nilimkuta. Nilimkuta marehemu Musa Msangi. Niliwakuta kina Amri Saidi.
Athman Jumapili Chama, kapteni wa timu.
Athmani Jumapili Chama hatari, nilimkuta. Kwa niliwakuta
Machepe Machupa
Machupa sababu Machupa ile aliondoka 99 tu akaenda Warabuni.
aliondoka, aliondoka na Akida, alienda Dubai.
Aliondoka na Akida, kwa hiyo hakuwepo hata Machepe marehemu hakuwepo.
Kule Shabani
Kureshi naye ndio tumeingia naye sasa msimu mmoja 2001 Mohamed Hussein akaja 2001 Mohamed Hussein kaja pia.
na Mohamed Hussein.
Sasa Mohamed Hussein alipelekwa Mauritius na Kasim Dewji kutoka Yanga, kutoka kule ndo akasaini Simba naye hiyo 2001. Kwa hiyo tukawa tuko hao kina Hemed Mrisho, John Thomas Masamaki marehemu. Yeah, kina Steven Mapunda niliwakuta Garincha. Kwa ilikuwa kikosi kizuri, kikosi kizuri kilikuwepo.
Hujasema Simba alikupa kiasi gani cha fedha kusaini?
Simba nilichukua pesa ndogo sana. Pesa ndogo sana. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe kipindi hicho kuja kucheza timu kama Simba au Yanga ni dream ya kila mtu. Kwa mimi nakumbuka nilipewa kama 50,000.
Sio mbaya.
Sio mbaya, hata bure ningesaini.
Huku pani ulipewa viatu. Yanga zile pilika pika Tarimba hata za vocha kuchukua kwa Tarimba kwa Shekiondo. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani bwana. Katika watu ambao walikuwa hawana mkono wa bilika marehemu Shekiondo. Shekiondo alikuwa anajua kutoa hela bwana.
Sio mchezo, nilipata hata hela vocha mara nyingi.
Yule
Na Yanga ningesaini hata kwa hela nyingi tu Yanga.
Yanga alikuwa hela nyingi.
Yanga kanataka kunipa hela tu nyingi tu, lakini ndio hivyo na kuna toa hela na lakini ndio kipindi hicho tena hata hiyo tena kusaini Simba naona kwa sababu hata hizo timu zochezea nilikuwa ni hata hela yenyewe upati.
Marehemu Shekiondo alikuwa anatoa hela, anatoa hela.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kusaini Simba tu au Yanga, kwangu mimi ni dream ya kila mtu, kwa hiyo nikaona sio mbaya.
Sawa. Mlikaribia kuitoa Ismailia ya Misri kwenye kombe la washindi mwaka 2001.
Yeah.
Simba yenu bado wapya wapya ile imekutana.
Da sana.
Katika watu watajwa mnaja Joseph Kaniki Golota bwana. Ndio mwaka wake anaingia timu bwana huo.
Ndio nimeingia naye pamoja Golota, katoka Kariakoo ya Lindi. Hatari huyo mtu, hatari sana.
Kombe la washindi na baada ndio ile kushinda kuifunga Yanga mkachukua kombe la FM kaenda kombe la washindi.
Ndio tukaenda kombe la washindi.
Simba inarudi michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza tangu iliposhiriki mara ya mwisho mwaka 97 na Chapungu Rangers ile.
Ndio,
Unajua unapoongea vitu hivi mtu wa mpira unakumbuka watu wa mpira wakikaa Chapungu Rangers ukimuuliza yule pale Kunambi sijui kama hata anaijua ile.
Watu wengi. Hawezi kumbuka. Miaka mingi, miaka mingi.
Sawa, kwa hiyo ndo wanarudi mwaka 2001, 97, 98, 99, 2000, baada ya miaka mitano Simba michuano ya taifa waijui.
2001. Yeah. Hawaijui.
Hawajapigiwa wimbo wa taifa miaka yote hii.
Sio mchezo.
Ndio wanarudi mwaka 2001 mkakaribia kuitwa Ismailia.
Yep.
Nakumbuka mechi ya kwanza mlifungwa 2-0 kule.
Kwao kule 2-2.
Mechi ya marudiano hapa katibu wa Fati Ismail Aden Rage.
Yep.
Mechi ikapigwa hapa mechi ya kwanza.
Yeah.
Siku hiyo Yanga wanacheza na Mamelodi Mwanza.
Ndio, ndio.
Mimi nilikuwa niko Mwanza kwenye mechi ya Yanga.
Aha, uko Mwanza, okay.
Sasa tunasikilizia mechi ya huko, mechi ya Jumamosi, Yanga na Jumapili. Na bwana paka half time bwana huko naongea na mwandishi mwenzangu anaitwa Grace Yoko, anamjua mtu wa mpira sana.
Yes, namjua vizuri sana.
Grace ananiambia bwana huko sasa hivi hapa half time Simba anaongoza goli 1 na Kaniki sijui kakaribia kufunga goli la pili, ila kuna mvua half time, kuna uwezekano mechi isimaliziwe. Simba anataka mechi iendelee kwa sababu Ismailia mechi ishawashinda, angepigwa hata goli 5.
Yeah, nakumbuka ile
Bwana wewe bwana. Kiongozi mmoja kwa tamaa zake za hela akaangalia nyomi hili sasa hii si hela na kesho watu wanakwenda kuipata tena hela, akaamua eti mechi iahirishwe ili wapate hela.
mechi imelala. Kwa sababu sisi ile game ilikuwa mpaka half time tushafunga goli 2-0.
Waarabu wako
Mimi nilifunga goli la pili la penalti ile game.
2-0 hela penalti.
Kaniki alifunga la kwanza, mimi nilifunga la pili la penalti. Kwa mpaka half time tushaongoza 2-0. Kwa tayari hapo matokeo tayari ishakuwa level.
Yashakuwa level.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kipindi cha pili mnapiga la tatu mnawang'oa.
kipige tena la tatu wale, au kishindikana tunaenda kwenye penalti sababu kipa tunaye Mohamed tunamwamini kwenye penalti.
Kwenye penalti iko hata mko mnapiga hata 5 wale, mechi ilikuwa ishawashinda kwa sababu ile mvua.
Hata tungekuwa tunawafunga ilikuwa ishawashinda.
Na sasa Kaniki kwenye kidimbwi vikinasa tu Kaniki anakumuta.
Iliwashinda. Kaniki yeye anapiga dandana hivi alafu anapiga shuti moja kwa moja. Ilikuwa sio mchezo ile game na
Mlibind yule kiongozi yule. Ni kiongozi vipi yule? Rafiki yangu, si kiongozi aliangalia nyomi uwanja wa Uhuru wa Taifa huo.
yeah. Game imelala ni da.
Imeitika akasema sawa, kesho anakuja tena afu analipa upya, tunapata hela.
Yeah.
Akujali uzalendo ule kiongozi yule.
Game imekuja siku nyingine yake jua kali kweli yani tumeshinda 1-0 tena kafunga hiyo Kaniki basi tumetoka.
Jua limewaka. Kwa mbili ndo Waarabu wakafanikiwa kwenda kwa shinda goli 2-1.
Wakafanikiwa ya, walifanikiwa.
Sawa sawa sawa. Haya bwana. Simba yenu bado hiyo wakati wa moto moto mliipiga Yanga goli 4-1.
Yeah, nakumbuka ilikuwa mwaka 2002 kwenye finali ya Tusker. Finali ya Tusker tuliwafunga 4-1 Yanga. Nakumbuka ile game Yanga alifanya vurugu kidogo kwenye goli la Madaraka, alisema akashikana mkono.
Salishika kweli.
Babu Mada aligeuka nao kwa hivi. Kwa hiyo Yanga alilalamika sana. Refari alikuwa nani yule Msomali?
Abdul Kadir Msomali alikuwa shatoka kadi nyekundu kwa mchezaji wa Yanga, alikuwa nani?
Abdul Kadir.
Ni Mbuna.
Nakumbuka si nani sio alipewa Mbuna, si nani alipewa kadi nyekundu.
Mbuna au Mavi Mbuna.
Kitu kama hicho mmoja hapo alipewa kadi nyekundu. Kwa tuliwafunga goli 4. Ile mechi leo
Ile mechi Yanga walijipa tension wenyewe tu. Mechi ilikuwa bado iko balanced.
sana. Yeah, mechi kwa bara.
Wenyewe baada ile wangekubali afu wangerudi wangeweza kuchomoa. Lakini wakajenga tension kwa wachezaji.
Yanga yenyewe.
Wachezaji sasa wakatoka mchezoni kwa kama ile goli la tatu lilivyofungwa yule Mwansasu anaacha kukaba na kwenda kumpiga mtu ngumi.
Iliwachanganya. Da.
Manyika naye akapaniki kisha kuwa hivyo.
Manyika watu wengi walipanic ile game.
Basi kwa kajikuta sasa wenyewe wako mchezoni wanamuona refa sio wa kwao hata ndio na zingepigwa wangepigwa kwa sababu kuna moja yule Maxwell aliwakosa goli la tano mwishoni kabisa, ashamchukua beki kamwacha.
Wali aliwakosa mwishoni kwa sababu Maxirongo aliwafunga goli 2 wale. Nakumbuka goli la kwanza Phantom anapasiana mpira na Manyika anamrudishia huku, yule anakimbiza, baadaye akaenda yeye akanyang'anya mpira akafunga. Ilikuwa mechi yeye na hiyo siwezi pia kuisahau katika mechi zangu hizo.
Haya bwana, kwa 1-1. Sengo alifunga dakika 3, Chambua akachomoa dakika 16.
Chambua kachomoa.
Bao la Madaraka limekuja dakika ya 76. Dakika 32 alifunga karibu na mwishoni kipindi cha kwanza.
Dakika 32. Karibu
Kwa hiyo yani bora ungetulia game ungeenda vizuri tu.
wangetulia tu wangetulia afu Yanga kwa wachezi vibaya kivyo.
Na kwa angeza vizuri
Kwanza vizuri tu.
Ndio hivyo watu wako wakapigwa 4. Mzee Mwinyi alikuwepo uwanjani.
Tukawafunga 4 nakumbuka. Alikuwepo mzee Mwinyi, vurugu ilitokea nyingi kweli yani.
Sawa sawa.
Nakumbuka ile game.
Sawa, mwaka huu wa 2002 ndo mlikwenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, au sio bwana? Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kidogo.
Yeah.
Mechi ya kwanza mlicheza na Red Star Sheli Sheli, au sio bwana?
Sana. Yeah.
Mkashinda 1-0 ugenini, mkaja hapa mkashinda 3-0. Sasa raundi ya pili mkaenda Zambia na FC Kitwe, mlichezea Arba kule, mlipigwa 4.
Na Nkana tulipigwa 4 afu
Bwana Simba kupigwa 4-4 wajaanza leo bwana.
tulipigwa 4 ile game nakumbuka da, na huku mafulbeki wote wawili walipata kadi nyekundu, Swedi na Waso. Game ilikuwa ngumu sana ile game. Da, mimi mwenyewe siwezi kuisahau katika game zangu. Nikaaga da, nimekutana na upinzani mkubwa, nimekutana na midfield mmoja da. Nilitaabika sana hiyo game. Nakumbuka ni jamaa kwa katoka majaribio Italy. Da, nilitaabika sana. Game ilikuwa ngumu, walitupiga goli 4 wale jamaa. Tena goli 4 sio kwamba ni wametuonea, goli 4 za kihalali kabisa ni.
Watufunga goli 4 nzuri tu.
Sawa sawa.
Nakumbuka ile game.
Ukawekwa mkakati madhubuti sana mechi ya marudiano hapa kwamba Simba alipe kisasi na mechi kwenda muipeleke kwenye uwanja mbovu Morogoro, japo kama mabeki walikuwepo hapo, wakapanga mabeki wengine, nafikiri kwa Sekelo, sababu wale wa wanza wakwetu hawakuwepo.
Morogoro pale. Morogoro tulipeleka Morogoro. Sekelo alicheza. Yaani Uwaso na Swedi wote kadi nyekundu, afu wakina Matola sio walifungiwa, wakina Mwameja watu kibao walifungiwa sababu vurugu zilitokea baada ya mechi.
Walifungiwa Akada Kevin Mwagama, Kevin Mwagama huko na mabishi ndio akeza nani Sekelo, si Male Musa alikuwa bado yupo kwenye timu.
Mwagama yani Marehemu Musa 2002 alikuwa bado alikuwa yupo, alikuwa yupo Marehemu Musa alikuwa yupo.
Maana Kulesha alikuwa ameenda Yanga, sijui Kulesha alienda Yanga. Walipangwa vijana walifanya vizuri sana nakumbuka.
Watu wengi walipangwa pango wapya.
Sio Salumu Mpakala.
Sasa mpaka la kuwepo, sasa mpaka la kaja da miaka mbele sana.
Sekelo
Sekendo alifunga ni magoli mawili.
alifunga magoli mawili sijui ye.
Sekelo alifunga magoli mawili na Nteze goli moja. Sasa kuna mtu mmoja alicheza yani. Wakina Athman Chama pia walipangwa pango hapa kati.
Walipangwa yani timu ajabu ilikuwa mkashinda goli 3-0, ilikuwa bado goli moja tu.
3-0. Ilikuwa bado moja tu Ile games.
Ndio yani sawa, ndio kuna timu na yenyewe imefaa vizuri tuisifu. Ila kwenye michuano hii bwana, anapokuja michuano hii Simba huwa na mikakati sana yani.
Simba mikakati wanaiweza.
Simba huwa anajua kuchora ramani ya kwenda kutafuta ushindi.
Wanaiweza. Wafikiria game
Yani congratulations to Yanga, but when it comes to haya mashindano ya Simba anajua kutafuta.
karibia wachezaji 6.
Sababu mechi hii mlikuwa mnakuja kupiga goli nyingi kulikoni za kule. Lakini watu wakasema hata haiwezekani.
Alafu na ukizingatia wachezaji karibia 6 kikosi cha kwanza wamefungiwa, kina Mwameja, Swedi Achezi, Waso, Matola, Pawasa, kitu kama hicho, na watu kama 6 vile walifungiwa hadi na kocha ni kwa sababu watu walipigana sana kule baada ya game.
Ukapangwa mkakati. Umefanya fujo
Nakumbuka hadi marehemu Sianga alimpiga yani kule kuna mwandishi mmoja ilikuwa vurugu kubwa sana ilitokea.
Mungu ampumzishe kwa amani. Sianga alikuwa anapiga vichwa yule.
Mungu ampumzishe kwa amani. Hatari, hatari.
Sianga, kumbuka Uganda, Sianga ulikuwa upo Simba, alimpiga kichwa Micho.
Na sikuwa sipo. Yule Sianga hatari yani.
Unajua historia hiyo?
Nilisikiaga.
Ulisikiaga? Tulikuwepo kule Uganda unajua mwaka 2003 finali Simba na Villa. Umeona bwana, mechi ya Simba kapiga kidude. Cross kapiga Shabani Kisiga huyo. Yule Mkenya kwa Yanga Tendwa akafunga goli.
Vincent Tindo
Funga goli sasa baada ya mechi yule Micho akaenda kama kumpa mkono kocha mwenzangu, bwana mechi imeisha, akaletea ubwege. Yaani umenifunga afu unakuja kunipa mkono, akarukia dive nyingine moja ya hatari.
Kampiga kichwa. Na anaweza kweli kichwa, yani anaweza kweli vichwa.
Anaweza anapiga sana vichwa, Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani.
Ndio silaha yake ilikuwa marehemu Sianga, ndio silaha yake.
Nilicheka sana kwa uwanjani tunaripoti finali hiyo wakati 93. Kuna wakati wa Kigurunyembe sekondari.
Hatari. Da, hatari sana, hatari.
Sawa bwana. Baada ya kufanya vizuri Simba Sports kwa kipindi cha misimu yako hiyo miwili, mwaka 2003 ikatokea nafasi ya wewe kwenda Sweden kufanya majaribio.
2002 Yusuf Bakhresa kuna timu aliunda. Ilikuwa kuna mashindano ya vijana 2002 nakumbuka.
Timu ya vijana iliundwa ile, vijana wengi mlikuwepo.
Aliunda Yusuf Bakhresa, alikusanya vijana na watu wengine kutoka Moro United aliwachukua. Ikawa twende kule na mimi ndo aka sasa hiyo Malima
Na nahodha wenu Bakari Malima, Saidi Tuli. Sasa Malima aliingiaje timu ya vijana miaka 40? Bakari Malima na hizi.
sasa hiyo Malima na Tuli walikuja 2003 na kina Machupa. Mimi tayari nilikuwa nishabaki. Sasa 2002 nilikuwa na kina Kaseja na watu wengine wa Moro United kina Rashidi Zulu na watu wengine wa Moro United.
Shabani Mkongwe.
Shabani Mkongwe sasa hawakwenda, ni wao walienda 2001, 2002 hawakwenda. Kwa hiyo tuko na watu wengine Faisal Salum, kuna kijana mmoja kwa hadi national team namba 3 kutoka Zanzibar, walikuwa kwa Moro United.
Ndio. Fisi Faisal.
Faisal namba 3.
Namjua, alicheza hadi Mtibwa. Alikuwa national team, alikuwa anajua. Sasa hivi ukimwona utamjua.
Nilikuwa najua sana mpira. Huyu yani ustazi yani ustazi.
Afu hili devu hapo Ustazi Sheikh Mufti.
Kwa hiyo Yusuf Bakhresa mimi ndo alinipaga ile deal ya kwenda kule. Aliniambia vipi unaweza ukaenda? Kama mimi naweza nikaenda. Na mimi napenda Ulaya. Nakumbuka ilikuwa vurugu hapa airport. Viongozi wakuja kunizuia hapa airport Simba.
Wa Simba.
Wakina Kasim Dewji, wakina Magori. Ilikuwa shughuli na kweli sikusafiri hapa. Lakini baadaye nilitorokea kupitia Nairobi nikaondoka.
Simba bwana, Simba bwana, Simba na Yanga hizo usafiri wanakutaka.
Na huwezi kusafiri, huwezi kusafiri.
Usafiri wewe. Kwanza walikuwa wana watu wao immigration.
Ukifika pale wendi.
Yaani ukifika tu passport yako wanaambia, wakiona tu jina wanaambia wewe subiri kwanza.
Sometimes subiri kidogo wanawasiliana, bwana vipi huyu mtu?
Afu napigwa bwana vipi huyu? Hii ya kuiziliwa airport zilikuwa ila wale watu wa immigration, wale maafisa immigration wale wana dhambi za watu wengi sana.
Yupo hapo Kwa sababu kihalali unajua uruhusiwi mtu akishakuwa na kila kitu haruhusiwi mtu huwezi kumzuia.
Au mziko mzuia. Babu hiyo tangu miaka ya 70 ya wote kina Sunday Manara kina Kasimu washapata shida mpaka na sasa hapa kutorokea ni Nairobi. Watu wapitie huku njia huku Tanga kwenda Kenya ama wapitie njia Namanga watoroke.
Mtu labda pita huko.
Ilikuwa hapa huwezi kutoka.
Mimi si ndio hivyo nilivyozuiliwa hapa nikatorokea Nairobi.
Watu wana watu wao. Wao watu wa immigration maisha ya watu wengi sana wameharibu kwa sababu watu wanatafuta maisha. Hapa mpira wa macho watu hawalipwi. Watu watoke.
Na kipindi
Maana kipindi hicho mtu akitoka kenda Uarabuni ndio akija wasikia anajenga.
anajenga.
Sasa hapa unacheza unapata sifa tu, hamna chochote.
Sasa mimi mwenyewe nikaona da nafasi mwenyewe kuna natafuta nafasi ya Mimi tangia mdogo natamani sana siku moja nisafiri, nikaona hii ndo ndoto yangu inatimia hapa hapa. Kwa hiyo ikatokea mimi nikaondoka na kina Yusuf Bakhresa.
Sawa sawa.
Nikaenda zangu Sweden.
Sawa, ulikaa kule mwaka mzima lakini hukupata timu, yani kusajiliwa, ilikuwaje?
Yaani mimi nilipofika kule Mahmoud, kusema kweli niwe tu muwazi, mimi nilipokuwa kule sikufikia tena mambo ya mpira. Mimi afisha tu yale mashindano ya vijana yale, nakumbuka mimi hata viatu vyangu nimebeba na kaseja viatu hivi, kama utaenda kugawa utaenda kumpa mtu mwingine, mimi tena mpira basi. Alafu kipindi hicho mdogo tuna miaka, nakumbuka 2002 na miaka 23 tu. Bado mdogo tu.
Mdogo kweli.
Lakini mimi nikasema mimi mpira sichezi tena. Basi.
Mimi natafuta maisha hapa Ulaya.
Mimi nikasema mimi tena mpira basi tena, viatu hivyo hapo mimi nabaki tu. Mimi nitaishi ninavyojua mimi tu basi. Sababu hii pia ni katika ndoto zangu, nilikuwa naombaga sana Mungu. Kwa hiyo naona ndoto yangu ndio Mungu kanipa hii. Kwa mimi nikabaki tu nikanaishi yani kama vile watu wengine wanavyoishi. Yeah.
Sasa ulikuwa unaishi kwa nani, wapi?
Kuna bro mmoja ni same age na kakaangu na marehemu kakaangu wa kwanza, naye alikuwa anaishi huku mitaa Magomeni. Yeye anaishi kule kule Sweden. Kwa hiyo ndio nilifikia kwake, ndio nikanaishi kwake. Kwa kipindi hicho.
Kuna michezo kazi ulikuwa unapiga ama una wakati huo?
Hapo bado nilikuwa sijapata kazi, lakini nilikuwa naishi kwake. Afikini baadaye Sakali naye kuna timu yupo kule.
Ndio alikuwa anacheza kule, alikuwa anacheza timu kule.
Kwa Kali sasa mimi Kali Vesby.
Vasby, sijui Vasby.
Kwa hiyo Kali akananiona mimi wakati niko Simba nini, sio marafiki lakini akananiona akaniambia Shani, kwa nini usije ukaa na mimi? Afu Kali jua kwa nataka sana mimi nicheze mpira, akaniambia wewe Shani mpira unaweza, kwa nini usicheze?
Kwa nini usicheze?
Usicheze hata mpira. Kwa hiyo kanamuuma ni. Kwa hiyo akaniambia njoo kae na mimi. Kwa hiyo nikaishi na Kali mimi mpaka narudi huko nilikuwa naishi na Kali mimi.
Okay.
Yep.
Sawa sawa. Ikawaje sasa ukarudi tena hapa mwaka 2004?
2004, kule kuna vitu vikawa vijaenda, lakini nilikuwa nafikiria mimi nifanye kitu gani, lakini sasa kipindi hicho mimi Yusuf pia ndo alinipeleka kule. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kudiscuss mimi, Kali, Yusuf Bakhresa. Yusuf akaniambia Shani, kama hivi wewe njoo tu huku. Usiwe na wasiwasi, wewe rudi huku ujipange tena upya. Kwa mimi nikaona Yusuf ni mtu ambaye namheshimu sana.
Yusufu muungwana kwa saidia vijana wengi sana.
Yeah.
Kwa kweli kwa Yusufu Yusufu kwa saidia watu wengi sana.
Yeah, Yusuf ni mtu ambaye namheshimu sana katika maisha haya pia. Yeah. Kabisa yani wengi sana. Kwa hiyo sikutaka kumpinga kwa hiyo yule mtu ana roho nzuri sana.
Yule bwana ana roho ya kipekee yake sana.
Ana roho nzuri sana kibinadamu.
Mwenyezi Mungu amzidishie inshallah.
Mwenyezi Mungu amzidishie. Na kwa hiyo nikarudi ndio nikajiunga tena na Simba. Lakini kwa tayari hata mimi mwenyewe kati narudi pia hata akili yangu tena mpira sijui ilikuwa haipo tena. Sababu mimi nilikuwa naona da ndoto zangu kama zinakatika. Sababu mimi nilikuwa nashafikiria sana kuishi zangu tu Ulaya miaka mingi tu. No matter what, lakini mimi nilikuwa nishataka tu bwana niishi tu Ulaya. Ndio ndoto zangu. Kwa hiyo nikarudi nikajiunga na Simba, lakini sikufanikiwa sana kucheza vizuri Simba sababu Simba nilikuwa na injury za kila mara. Kwa hiyo sikufanikiwa kucheza vizuri, nikaenda zangu tena Uarabuni, Oman.
Ulienda Sur.
Suri Oman na mimi na Gabriel. Yeah.
Nakumbuka sana hiyo mliuzwa nyinyi mkiwa mjijui.
Si yani hata tujijui yani.
Si ndio hiyo? Wewe ukuleta zengo sema mimi poa tu.
Mimi tena hapo tena Gabriel ndio hivyo ne.
Lakini Gabriel inauzwaje? Hivi Gabriel ilikuwaje Gabriel? Gabriel ilikuwa amesaidia sana Simba. Yaani watu wameamua tu huyu aende. Mpira wa kibongo bwana.
Sasa mimi da imenikuta tena na injury, nikasema da Waarabu wamerogwa. Mimi na injury da napata nafasi mimi na ngoja niende. Kwa nakumbuka mimi nilienda pia. Lakini hata hapa Simba yenyewe hapa ilikuwa kidogo kama hawajui vizuri. Mimi nakumbuka hapa ilibidi ninyoe nywele ili nipite airport hapa. Nilinyoa nywele zangu nini, nimevaa kanzu nini, wakanizuia pia airport hapa. Nakumbuka Pawasa alikuja kutusindikiza, aliingia hadi ndani Pawasa maskini. Tukajaribu kuongea sana yule mtu wa migration na nini, mtu wa migration ndio baadaye kama akanifungulia akaniambia okay basi nenda. Lakini Gabriel kwa shatangulia kama wiki moja kama siku tatu nyuma. Kwa mimi ndo niamini nikaenda kule.
Sawa sawa.
Nikawepo kule Suri.
Mambo yalikuwaje Sulu?
Suri kule imefika, mambo yalikuwa fresh, nimecheza mwaka mmoja, lakini tena baadaye tena injury ilinirudia tena, nilikuwa naumwa kama nyama hizi yani. Injury ikanirudia tena kule. Kwa hiyo baadaye nilipopona pona mimi nikaona mazingira kule Oman mimi yakanishinda bana.
Wewe kilichokuponza ulikaa Sweden mwaka mzima uchezi mpira. Kwa hiyo physical fitness ulikuwa huna.
Niko cheze, yani niko cheze mpira
Sasa ulivyorudi Simba wakataka uje na moto sasa na mwili bado hujakaa sawa sawa.
Kwa hiyo haujakaa sawa, kwa hiyo niliumia vibaya sana kwa hiyo nikaona na huko Oman bana, na kule pia nikutana na Abdi Kasim.
Kwa hiyo uliumia vibaya sana.
Kuna timu akanacheza Abdi Kasim, alivyokuwa narudi huko, alivyokuwa yuko Mtibwa, akaniambia Shani ukirudi huko lazima usaini Mtibwa, kwa sababu Abdi Kasim alikuwa ananipenda sana pia.
Babi.
Kwa mimi nilivyorudi tu huku moja kwa moja tu Abdi Kasim akaja pale airport na watu wa Mtibwa, mimi nikaenda moja kwa moja nikaenda kusaini Mtibwa 2005.
2005 Mtibwa.
Yeah, nikasaini Mtibwa 2005.
Sawa sawa. Baada ya msimu mmoja ukaenda Moro United.
Nikaenda Moro United. Nikashiriki Moro United. Msimu mmoja sasa hapo ndo nikaanza kuhisi sababu mwanzo ilikuwa ni siku, sasa baadaye nikaona Ngoja nisahau tu yaliyopita, ngoja sasa sababu hata hiyo Moro United 2006 na miaka 27 tu, sio kwamba labda mtu mzima Kwamba labda kwa hiyo sasa nikarudi kwenye hali yangu mpaka nacheza Mzizima ile timu ya mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa hapo ndo umerudi kwenye ubora wako ukiwa Moro pale. Ndio umri wa kucheza mpira kibongo bongo. Matured.
Nikaja nikavunjika mguu vibaya sana mechi ya robo finali na Ruvuma. Tena ilikuwa inafanyika Morogoro pale jamaa mmoja da akanipiga mkasi kwa nyuma da nikavunjika vibaya sana. Ambayo iliniweka mwaka mzima ile injury yangu.
Okay.
Sema namshukuru sana Jamali Malinzi ndo alinitibia. Sababu bila hivyo da sijui alikuwa Mzizima, yeye ndo kama mlezi wa timu.
Nakumbuka. Ndio kwa Mzizima pale.
Yule jamaa kanitibia TMJ pale, katumia hela nyingi sana. Kwa sababu TMJ pale kulazwa siku moja tu karibia 50,000. Mimi kanitibia, nimekaa mwezi mzima hospitali pale kabla sijafanyia operation.
Okay. Ulivyopona ndo kaenda Azam.
Nilipopona sasa ndo nikaingia Azam. Tena Azam bado huko daraja la chini, niko na kina Matola, Matola anacheza. Tena ndo kwa roommate wangu kina Matola nimekuta kina Kambarufu anacheza. Huyu Shua Boy bado yupo, Steven Nyenge, Kashua Boy kadogo.
Steven Nyenge. Kashua Boy kadogo sana.
Mpaka wanaenda kupandisha timu kule Dodoma, mimi sikwenda.
Dodoma.
Na mimi kipindi hicho pia na sister yangu yuko USA anafanya mpango wa safari, kwa mimi nikaona mimi huku nikienda huku nitapoteza. Kwa hiyo nikawa nashughulikia safari. Kwa hivyo enda huku mimi sikwenda, na bahati nzuri timu ikapanda kuna mimi huku nikakosa kupata visa. Kwa hiyo rudi walivyoenda ligi kuu na mimi ndo tena nikaendelea nao ligi kuu msimu wa 2008 2009.
Sawa sawa. Ulikiwasha kwenye ligi, nakumbuka mechi, unajua mechi ambazo watu wanazitolea unaenda kuzifuatilia sana ni dhidi ya Simba na Yanga.
Yeah, see, yeah.
Mechi zote dhidi ya Simba na Yanga walifanya vizuri mpaka watu wakastaajabu kweli kweli.
Yeah. Yeah, nakumbuka mechi ya Simba moja nilifunga penalti nakumbuka.
Na mliwafunga si goli 2-0. Si ndio ile mpaka Dalali akafukuzwa sijui.
Tuliwafunga
Dalali akaenda akafukuzwa fujo akafukuzwa madarakani nini.
Ndio.
Na kuna mechi mkawafunga Yanga goli 4-3.
Nakumbuka zile mechi
Ulicheza vizuri sana nakumbuka yale mashindano.
iko kwa Azam sawa sawa.
Sawa sawa. Naam, baada ya msimu huo kuisha ukarudi Ulaya.
Yeah, baada ya msimu kuisha nikaona mpira tena bana basi, ngoja bana sasa hivi imeshatosha. Nikaona ngoja tu nikatafute maisha mengine baada ya mpira. Ndio nikarudi zangu tena Ulaya 2009 mwezi wa 5 nikaondoka zangu.
Kwa nini kutaka kuendelea na mpira baada ya kurudi Ulaya?
Tena kipindi hicho 2009 nishajiona na miaka karibia 30 hivi na afu ile injury ujue kama ilinirudisha nyuma. Ujue ingekuwa at least ile injury nimepata Ulaya labda ingeweza hata kurecover vizuri sana, lakini huku nika kama sometime kwa mbali naisikia nikaona mimi tena hapa ni force tena kucheza mpira, ngoja tu niangalie tu maisha mengine. Kwa sababu nimefika Ulaya tena nikaona hata mimi ngoja bana nitafuta tu maisha mengine, imetosha. Alhamdulillah imetosha, nikaacha nikaangalia tu maisha mengine.
Sawa, umecheza pia Taifa Stars kati ya mwaka 2001 na 2002. Una kumbukumbu gani ukiwa national team unaweza ukatuhadithia hapa?
Yeah, nakumbuka 2001 tumecheza tu challenge Rwanda. Sema kumbukumbu kubwa ninayo 2002. Tuko national team tunacheza mechi ya Arusha na Kenya tukafunga goli 5-0. Ile game tumeondoka pale na kwenye Kalandinga pale. Polisi sababu tulipigwa sana mawe.
Mashabiki.
Tulifungwa goli 5 ni bila ile game.
Kipa Manyika, kipa Manyika.
Kipa Manyika, afu kipindi hicho mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Kikwete, alikuwa waziri wa mambo ya nje. Nakumbuka da tulipigwa sana mawe, tumeondoka na polisi pale kupelekwa hotelini.
Mpira.
Ile mechi.
Mashabiki hao. Watu wa Chuga na Chuga wanawaambia nini?
Mashabiki hawakuelewa tunafungwa 5-0 pale kwetu. Ile game mpaka leo siwezi kuisahau. Na ile timu ilivunjwa. Wakasema timu walituambia tumeuza game, tumehujumu yani.
Si mnaambia mmehujumu. Sasa mumuuzie Kenya au?
Sijui wenyewe walikuwa wana sijui kwa
Walisema mmetumiwa kipindi kile katibu wa Fati Michael Wambura.
sababu kipindi kile nakumbuka ni Simba na Yanga wana ugomvi na Fati.
Kuna wagomvi na Fati mambo mapato haya, mapato milangoni haya.
Mapato afu vile vile kwamba ni sisi tuko kambini afu Simba na Yanga zinacheza ligi. Kwa mechi zinakuwa pia ngumu pia na huku mapato. Kwa hiyo wakahisi kabisa kwamba
Ndio kipindi Simba na Yanga wakaungana itwa wapambane na Fati juu ya mapato milangoni. Alafu wakaja wakahujumiana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo
Waliweka waliseti azimio, no, mimi nachanganya. Nakumbuka hiyo ya Simba kuungana na Yanga ilikuwa ni Wambura na Kifukwe. Kwa yani na Wambura sasa hii ya kufungwa goli 5, katibu alikuwa Wambura.
Alikuwa huyo Wambura nakumbuka.
Wambura alikuwa hana maelewano na Kassim Dewji ya muda mrefu, sijui kwa sababu gani.
Ya muda mrefu.
Kwa hiyo waliotuhumiwa kuhujumu walikuwa wachezaji wa Simba na baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao wanawasiliana na Kassim Dewji.
Kwa sababu mimi nakumbuka ile game Sijui bana ile game kwa sababu mimi labda sababu nilikuwa bado mdogo labda tena Salva ile game maskini alikuwa anaumwa malaria.
Kila Salvo alikuwepo, kila Salvatore Edward.
Kwa mimi ndo nikacheza nafasi yake kwa sababu nafasi yake Salva ndo kwanza namba 8, mimi nakuwa nasubiri. Lakini Salva aliumwa ile game akawa na malaria akayuko hospitali, kwa mimi ndo nicheze mimi namba 8 sasa.
Akaambiwa alijivunja.
Akaambiwa kajivunja, kwa tukafungwa goli 5 nakumbuka ile game. Da, siwezi kuisahau kabisa.
Ndio ikaundwa timu sasa nyingine.
Timu ikavunjwa yote, yani kwamba ni watu wasichaguliwe tena.
Beki na Amri Saidi akapata call up ya kwanza national team, akaanza kubekeza AFCON. Walifungwa hao. Machupa aliingia kwenye timu katika timu ya pili, yeye aliingia.
Aliingia Kwa sababu hiyo
Ndio alikuwa pekee yake striker kidogo mwenye nguvu pale.
Kwa sababu hiyo 2002 na mimi ndo nikaondoka. Kwa hiyo akina Machupa ndo naye akasaini yani Simba, kwa hiyo naye ndo akaitwa tena timu ya taifa.
Akarudi kwenye timu kwa sababu ya kuwepo kwenye wale waliotuhumiwa kuhujumu.
Hakuwepo.
Nakumbuka tulikuwa striker wetu tumeenda Cotonou Benin kule Arba.
Da, zamani tumefungwa fungwa sana.
Pia Tanzania una raha sana kusimulia na kukumbuka. Yaani kuna matukio nikiyakumbuka yani huwa nasikia raha sana.
Ah, we acha. Ah, we acha tu.
Watu wanaiona hii Simba leo Mo Dewji anaweka hela. Hawa Simba baba alikuwa na gesti moja inaitwa Alwata Mtandika. Hiyo gesti bubu, gesti za short time kama wanazijua zile.
Tandika huko.
Kwa hiyo Simba hapo kambini pale watu wanaingia kupiga short time wanaondoka.
Zile sasa tamu.
Ndio wamekaa pale mwenyekiti, makamu mwenyekiti mzee Kipukuswa.
Da.
Ndio alikuwa maisha ya Simba, wanaishi hapo.
Hatari. Wanaishi hivyo.
Leo mtu anaweka hela nyingi kwenye timu, sijui umenielewa.
Ah, sio mchezo, sio mchezo. Sasa hivi
Unajua zile Alwata zile Alwata.
sisi wenyewe tumekaa Sanini pale cha ng'ombe pa Sanini pale.
Sanini sasa si nafuu, si maisha mazuri yale.
Afadhali hata Sanini mtu
Ile si kwa ya mwenyekiti mwenyewe mzee Azali. Sanini wakati huo 5 star kabisa kule Temeke.
Sanini au unahisi kama uko Sheraton.
Sanini ndo 5 star Temeke wakati huo utaenda kuwa wapi? Sababu hoteli ya Sanini ndo hoteli nzuri kuliko zote Temeke wakati ule.
Kule.
Zaidi hapo kula Sini Beach.
Da, we acha tu.
Umeona? Sasa twende hapo kwenye maisha ya mpira, au sio bwana? Umecheza Simba, umecheza Azam, umecheza Mtibwa, umecheza national team, umeona bwana, na kote ulipojaribu kwenda kutafuta riziki kimpira. Ni wapi ambako uliwahi kupata fedha nyingi za usajili kuliko sehemu nyingine katika maisha yako ya club club haya?
Da, sehemu nyingi ambayo nimepata pesa usajili naweza nikasema Mtibwa. Mtibwa kidogo ndio nilipata pesa kidogo nzuri ya usajili. Lakini kwingine huko kusema kweli hata sikupata ni pesa yoyote ni ya maana.
Mtibwa alitoa ngapi Jamal Baiza?
Jamaa Baisa ni alinipa ni alhamdulillah, siwezi kusema kweli, siwezi kumkufuru Mungu, alinipa ni ndio kidogo pesa nilipata kidogo ya mpira nyingi kutoka kwa Jamal Baisa Mtibwa Sugar.
Milioni ngapi?
Hizi hizi ni 3-4 hapo ni alinipa ni alhamdulillah.
Sawa, kuna mtu mmoja anaitwa milioni 3-4.
Hiyo ndio pesa nyingi.
Kwa mtu anaitwa Zaina Maria. Sasa sijui huyu ni immigration huyu Zaina Maria ameandika message very interested. Anasema huyu namkumbuka, anasema ngoja niangalie. Anasema huyu namkumbuka, alitaka kutoroshwa na Yusuf Bakhresa Airport na British Airways, wakaja kina Kasim Dewji Airport na watu wa Simba wengi wakaingia mpaka departure lounge.
Yeah.
Kwa vurugu.
Waliingia hadi huko ndani. Waliingia hadi ndani nakumbuka.
Ngoja nisome message mpaka mwisho hii.
Aha.
Hii message ina kitu kizuri sana naona cha kukijua hapa. Huyu jamaa sasa na message yenyewe inafunguka taratibu. Sasa ngoja nikaitafute huko. Kwani hii message siwezi kuiona hapa.
Yeah, nakumbuka.
Message huyu jamaa ameandika message moja nzuri sana. Tukitazama ina kitu fulani hivi. Ngoja nitafute huku. Anasema kwenye British Airways ameandika hii message tena imeenda wapi?
Imepotea. Waliingia hadi ndani, nakumbuka waliingia hadi ndani.
Kwenye DM sijui.
Waliingia hadi ndani viongozi. Tena mimi nikafichwa VIP kwenye vyoo vya VIP kule vya wanawake. Ndio nilifichwa mimi kule. Lakini waliingia kote yani.
Okay. Sawa sawa.
Walipita kote viongozi kule.
Mtume Sebastiani utotoni mwake alichezea timu kadhaa ikiwemo Kisiwani, tuliisema hapa. Ilikuwa inafanya mazoezi yake mtaa wa Ifunda, jirani tu na timu nyingine za watoto kama Garden Squad na Jia People na Six.
Yeah. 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 Six Villa.
Tumeizungumza, ulichelewa bwana Mbwaduke.
Yeah. Yeah.
Tulizungumza hii. Bibi Zuberi, mkumbushe ile mechi ya Simba dhidi ya Zamalek iliyofanyika nchini Misri au akuwepo, yeye alikuwa ameondoka Simba.
Sikuwepo, nikashaondoka.
Alafu da Shekhan bonge la kiungo miaka ya 90. Umeona? Shekhan bonge la kiungo miaka ya 90. Sasa nishaijulia dawa yake. Nishaijulia dawa yake. Hizi message hapa lazima nizisome hizi. Nisome. Shekhan bonge la kiungo. Bonge la kiungo miaka ya 90 mwishoni hadi miaka 2000. Nilikuwa na mheshimu na mkubali sana japo nilikuwa namsikilizia kwenye redio Tanzania tu. Kulikuwa hakuna Azam TV.
Yeah, kwa mna TV zamani.
Haya. Mwingine, umeme umetunyima uhondo. 1000 franc mgao umeme umetunyima uhondo wa Sports AM. Poleni sana ambao hamna umeme leo. Da, sisi wanayanga tunashukuru Mungu ametupeleka.
Yeah.
Huyu anasema huyu namkumbuka alitaka kutoroshwa na Yusuf Bakhresa airport ya British Airways. Wakaja kina Kasim Dewji airport na watu wa Simba wengi wakaingia mpaka departure lounge.
Yeah.
Basi marehemu Teddy Mapunda akatuomba tumfiche chooni. Mungu ampumzishe kwa amani Teddy Mapunda. Tanzanite Lounge alitokea baadaye, alitoka baadaye, sema ndege ikawa imeshaondoka. Sitasahau, tulicheka tukawa tunamshangaa, mguu mnene anacheza ball. Udada bwana anaitwa Zaina Maria.
Teddy Mapunda maskini marehemu ndo kipindi hicho yeye ndo kama manager British, ndo anafanya kazi British Airways hapa kama manager.
Marehemu Teddy anakusaidia.
Yeye ndo aliwaambia wale madada kule VIP wanifiche chini kwa. Wakanificha maskini chooni hadi ndege inaondoka. Na nakumbuka mimi nililia yani kutoka saa ile saa 3 saa 2 asubuhi na kuja kustuka saa 8 mchana.
Maskini.
Mpaka usingizi ulinipitia kule chooni.
What a sad story bwana. Mtu amekusaidia inabidi umejificha chooni, yani Simba.
Yeah. Nimejificha chooni, ehe. Sema sio uzuri wake maskini alivyotoka nje akawaambia Eli Mzozo bana, huyu akitoka njoo naye ofisini. Ilikuwa ofisi yao iko hapa pa Sheraton, yeah, ofisi ya British. Nakumbuka nilipotoka saa 8 mchana kuna wale madada maskini wa pale VIP wakaona ogopa kweli, wanaona sasa ukijua kama tumekuficha huku sitafukuzwa kazi, nikamwambia hata msijali, hii sio kesi. Mimi mchezaji tu wa Simba, hii sio kesi. Kwa hata nilipotoka pale nje nikaenda ofisini, Teddy Mapunda marehemu maskini akaniandikia barua kwamba nimeshindwa kusafiri kutokana na kwa matatizo ya tumbo na harisha, kwa hiyo inabidi niondokeni Nairobi. Ile kwa Ijumaa, kwa Jumamosi mimi nikapanda basi kwenda Nairobi, Jumapili ndo nikaondoka maskini.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Teddy bwana, Sister Teddy bwana alikusaidia sana.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Yeah. Na maskini anapenda Simba, Simba mno maskini, lakini katika maisha akaona labda ngoja kijana bala akatafutia maisha maskini.
Na yeye alikuwa ni Simba pia. Lakini katika maisha, kutafuta maisha.
Yeah. Kwa hiyo dada huyu anakumbuka vizuri.
Sawa sawa. Haya, Bin Zuberi mkumbushe Shekhan Simba lazima Shekhan alikuwa yuko Simba.
Niko sipo.
Message hizi nataka message za Shekhan kwanza, Yanga nitasoma baadaye. Wananchi message zenu nitasoma kwanza, nasoma za kuhusu Shekhan ndo nazoendelea nazo. Maana wananchi wana dukuduku kweli. Wananchi wamefanya jambo lao tu ni bwana.
Yeah. Yanga tena amefanya vizuri tena. Hapo tena
Tuko nao humu wengine humu. Sawa.
kila kitu hapa Yanga hapa tena.
Sawa. Message ndo hizo. Sawa. Sasa twende huko na kwenyewe. Derek David Nampesia, brother huyu Simba mzuri sana. Anasema Shekhan bonge la kiungo, mtaalam kweli kweli, fundi haswa. Namkumbuka mechi dhidi ya Ismailia, inasikitisha kuona wataalam kama hao hawakudumu sana kwenye soka, ila Mungu ambariki sana huko Sweden.
Amin, amin, amin.
Amin.
Shukran sana.
Huyu Mbwaduke Ramadhani mtaalam huyu, tumeshasoma message yake. Anasema hivi sasa viwanja hivi, okay, nilikuwa ni hii message na kitu ya Mbwaduke. Shekhan utotoni kule Magomeni alichezea timu kadhaa ikiwemo Kisiwani Kids ilikuwa ikifanya mazoezi yake pale mtaa wa Ifunda, jirani tu na timu nyingine ya watoto kama Golden Squad, Garden Squad, Ja People, Six Villa.
Yeah. Black 6, 6 0.
Hivi sasa viwanja hivyo alivyokuwa akicheza yeye havipo tena kwa sababu kuna majengo yakiwemo ya pubs na nyumba za kulala wageni. Je, anazungumziaje kuona viwanja walivyocheza soka watoto wenye zao vikiwa vibadilishwa sasa hivi na kuwa guest house na pub maarufu?
Tena nakumbuka kama sisi uwanja wetu wa Kisiwani ndo kuna hiyo hoteli inaitwa Mikumi Inn.
Mbwaduke ambaye unalishinda tabia. Ni kumeini.
Ndo hapo ndo kwa Kisiwani ndo timu yetu ndo tunafanya mazoezi hapo.
Kwa sasa hivi ndio Mikumiini hapa.
Siku moja nilileta hii mada, wenyewe alikuwa amekaa pale ya viwanja. Tena nafikiri nilimshirikisha mpaka mtu gani sijui wa baraza sijui wizara, sehemu nyingi zile zilikuwa community center, viwanja vile vya tayari watu Wachaga na Wapemba washajenga jenga majengo ya kibiashara, tena hamna tena sehemu ya kucheza.
Yeah, viwanja vingi vimeua. Yeah. Yeah, wameviua vingi, wameviua. Sasa wakati wenzetu, yani wenzetu viwanja karibia kila maeneo viwanja vinakuwa vingi. Sasa sisi huku aha.
Hizo garden kila kata, kila kata, kila kaya.
Aha.
Si ndio? Kila kaya ilikuwa ina garden, ilikuwa na community center, ilikuwa na viwanja.
Ehe. Lazima, lazima, lazima iwe hivyo.
Siku hizi hamna kote brother. Siku hizi kuingia unakuta kuna bonge la loji.
Hamna, kwa hiyo mnaua hata vipaji, watu wanashindwa wapi kwenda kucheza mpira tena.
Sawa. Kuna mtu kaandika moja, brother Mahmudu, timu yetu ya Vingunguti ilikuwa inaitwa Blackpool ambayo ilikuwa na mafundi kama Shabani Kisiga, Ramadhani Kisiga, Ismaili Isa, Azizi Anta, Bakari Ugomvi Mwiko, Govi Mwiko, Jiwa Kisukula na Kipanya Malapa, bila kumsahau marehemu Athmani Machepe.
Blackpool. Tena huyo marehemu Ismail Issa tumecheza naye Simba.
Blackpool, sawa sawa.
Alikuja afa kaumwa ndio akaachwa.
Namkumbuka sana.
Na
Sawa. Da, wanatukumbusha mambo ya mpira tayari saa 3. Babuidi Wazenji anasema ametaja timu hapa. Babuidi kataja timu kwanza, Mwameja, Sekelo, Kureshi, akatoka kaingia Msangi, Amri Saidi, Pawasa, Matola, Garincha, Shiani, Gabrieli, Mando, Kaniki, benchi Mwagama, Madaraka, Betweli, Majuto Komu. Majuto Komu alicheza sawa sawa mechi ya Nkana kiza Majuto Komu namba 2 alicheza vizuri kweli, Brazameni yule.
Majuto Komu, Alicheza vizuri, Sasa huyu kakumbuka.
Sawa sawa.
Majuto Komu alicheza hiyo game. Majuto Komu.
Mwagama, Majuto Komu, Sekelo, Patrick Betweli, Amani Mbaruku alicheza na Nkana. Sawa sawa.
Sasa alicheza, huyu kakumbuka.
Ndio sasa Amani alikuwa Brazameni Bisho.
Alikuwa sasa.
Sasa huyu Betweli na huyu nani Majuto Komu naye pia mwanamuziki mchezaji, mtoto wa Makongo kutoka Mirambo, kutoka Mirambo wote na Amani Mbaruku. Sasa alikuwa first team wa hapo, walikiwasha kule.
Hao hapo walikiwasha kule.
Yaani kuna confidence Simba wanajengewaga watu wanaweza wakafanya vizuri.
Tena maskini Majuto, hata tunachukua Kagame Zanzibar, Majuto aliingia, Ramadhani Waso aliumia, akaingia Majuto kucheza namba 2.
Huyu asalamu alaykum Zubeda, leo umenifurahisha sana kuwa na Shekhan Rashid. Mchezaji alikuwa anajua sana. Mwambie mimi nilikuwa shabiki yake mkubwa. Anaitwa Saidi Mgaya. Bwana shabiki Saidi Mgaya anasema alikuwa shabiki wako mkubwa.
Da, shukrani sana bwana Saidi, shukrani sana.
Abu Bakar wa Mwanza, Abu Nela striker. Kazi nzuri umefanya Tunisia. Kweli wewe ni mtaalamu wa habari. Asante sana brother Abu Nela. Hii compliment kwangu.
Yeah.
Anakusalimia Mustafa Hoza.
Shukrani sana kaka mkubwa.
Bwana unajua tangu nimeanza kukaa hapa kupata message za wanawake wanamzungumzia mchezaji. Wewe unajua unaweza kuwa wa kwanza. Au message wanabaka wanaume tu hapa. Sasa mpaka udada huyu isimu historia ya British Airways anamkumbuka. Kwa kuna wadada wamekaa wanaangalia show kwa ajili yako wewe. Yani unajua kipindi wanaangalia wanaume zaidi.
Inaonekana labda alikuwepo siku zile airport labda. Mahmoud labda alikuwepo airport siku zile.
Sawa bwana, message ni nyingi sana na wanatuma watu sehemu tofauti tofauti, ndio shida. Kwa bidi nizipekue. Zakia Kondo anasema namuona mtaalam Gaza.
Zakia Zakia mwanangu, Zakia mwanangu tena.
Wadada mbona wengi? Mwanao ni mwanao mtoto wangapi?
Zakia mwanangu sana huyo. Huyo da mwanangu huyo. Hajalala tu hadi sasa hivi Zakia da.
Thousand Frank anasema haukusajili Yanga kwa sababu huenda ulikuwa na mapenzi na Simba. Thousand Frank. Jibu huyu.
Haikuwa hivyo, ilikuwa tu kwamba mimi mwenyewe niliona kwamba pale Yanga naweza nisipate nafasi kutokana kwa wale watu waliokuwa waona Yanga ilikuwa bado ya moto. Simba ni timu ambayo ilikuwa kama inataka kuundwa upya.
Ni kweli.
Kwa nikahisi bwana niende huku ambapo
Lakini wewe ni Simba, kwani kuna dhambi gani unasema ni Simba? Wewe ni Simba.
nini? Mimi marehemu mama yangu ni Simba damu,
Sio dhambi. Mwalimu baba yako ndo alikuwa Yanga.
baba yangu bado yuko hai ni Yanga damu. Kwa kwetu baba yangu ni Yanga, marehemu mama yangu ni Simba.
Sasa wewe umefanya timu ya nani?
Mimi mama yangu da, sababu mimi mama yangu Simba, kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana Simba sababu
Mbona una kigugumizi hapo? Unajua Shiani unajua wanapozungumza bwana ulikuwa unapenda Simba sana eh?
yaani mimi baba yangu ujue zamani baba yangu alikuwa anatuchukua kwenda kuangalia mechi za Yanga wakati tuko wadogo yani. Yaani hilo sikatai, sababu baba yangu yeye anapenda Yanga, ni hadi kulikuwa kuna bendera ya Yanga nyumbani pale. Kwa hiyo anatuchukua tunaenda kuangalia mechi za Yanga. Mimi ile Yanga zamani tunaenda tunaangalia. Lakini mimi marehemu mama yangu anapenda sana Simba, afu mimi niko karibu sana na marehemu mama yangu. Kwa hiyo mimi baadaye tena vibaya, mimi mama yangu hawezi kwenda.
Kwa hiyo mtoto wa mama ulikuwa.
Mimi mama yangu alikuwa anafundisha sekondari Kinondoni, mimi nakaa pembeni, anafundisha darasani. Yaani hawezi kuniacha yani. Kwa hiyo mimi baadaye nikaona hata Nitaenda kwenye timu ya mamangu. Kwa hata wakati niko Simba maskini nilikuwa najisikia sana vibaya. I wish mamangu angekuwa yuko hai wakati mimi mwanae mimi nacheza Simba.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Sawa. As long as umefanya, uko mbele ya haki, amefanya.
Yeah. Yeah.
Unajua ukifanya mema kwa ajili ya wazazi, hata kama wako mbele ya haki, uko unakuwa umewafariji.
Yeah. Kwa hiyo mzee wangu ni Yanga, ni damu vibaya sana.
Sawa sawa. Smart Jam Al-Habesh anasema Shekhan Rashid huyu bro alikuwa mkali sana, na ninachokumbuka alipoingia Simba ndio msimu ambao walichukua ubingwa ambao waliukosa kwa miaka 5 kama sikosei.
Yeah, yuko sahihi.
Si ndio nilikuwa ninasimulia hapa?
Yeah, yuko sahihi, yeah. Yuko sahihi.
Sawa sawa. Huyu ni kama Ramadhani Mbwaduke amekuja show amekuta katikati. Wa Kigamboni Dar es Salaam Mahmudu, mbona tucheleshia habari za Yanga aka wananchi wenye nchi hizi? Yanga hapa hapa nilipo nasubiri yawe ya Yanga. Da, bwana Idrisa nitafutie kasi za Yanga huko tafadhali za kutosha, za Mwanza, za wapi na za Tunisia.
Watu wanataka Yanga.
Idrisa ziandae. Ziandae za Tunisia huko zote za kina Aziz Ki walivyozungumza. Zitayarishe, fanya haraka. Kuna nongo hapa ya wananchi hapa.
Yanga tena, Yanga wa moto.
Haya, mwingine kwa nini anamkubali Waziri Mahadhi? Huyu anauliza, anaitwa Smart Jam Al-Habesh.
Yeah, fundi. Kwa sababu waziri anajua sana mpira.
Okay.
Kwa hiyo namkubali vibaya sana.
Huyu Zaina Maria, huyu Zaina Maria Kwayu. Namjua huyu eh? Zaina Maria Kwayu. Kwayu ujue, Kwayu kwanza ujue si watu wa kaskazini kaskazini.
Unasema.
Kwa vyuma hivi. Sawa.
Mahmud.
Ramadhani Jebe bin Zuberi mkumbushe Shekhan, tumeshaisoma. Da Shekhan bonge la midfield. Huyu anasema shekhe, sikuoni katika akaunti ya Sports AM. Nataka kumkumbusha Shekhan Rashid kamsahau Xavier Kigosi na Kemanju.
Yeah.
Xavier Kigosi na Kemanju.
Yeah, mji Mpwapwa huko.
Umewasahau vipi? Mji Mpwapwa umecheza na Xavier Kigosi.
Ndio striker kwa striker wetu Xavier Kigosi.
Sawa sawa. Katika watu ambao ni mashabiki wangu wazuri ni Xavier Kigosi. Huyu jamaa nashukuru sana mwalimu.
Mwalimu huyo.
Basi bwana Kigosi bwana umetajwa. Ana undugu na Kigosi muigizaji Rem.
Sidhani.
Sawa sawa. Message nyingine, asante. Asante Mungu si waamisi wana Simba walituombea mabaya sana. 1000 frank huyo. Sisi wana Yanga tunashukuru Mungu ametuepusha na rundo la matusi waliotuandalia wana Simba. Wametukana sana na walijiandaa kutukana, na kama tusingefuzu makundi CAF. Hizi nitasoma baadaye. Nataka message kuhusu Shekhan. Kaka mimi naomba kukaa kimya. Umeniwahi nitasema huyu Yusha Dr. Yusha huyu Simba Simba huyu. Sawa, hizi zingine taendelea nao baadaye. Nafikiri mimi nimwatendeni haki mlioandika kuhusu Shekhan Rashid. Huyu George ni askari magereza huyu. Yuko Tanga pale. T-shirt ya rangi ulovaa wakati upo Tunis, wewe ni mwenzetu mwananchi. Ulipendeza sana, hata Mchox aliikubali. Sasa huyu anaita ushabiki kwenye kazi.
Kwa sio
Ukitaka ushabiki wa mimi ambia timu yangu mimi kwa Pan Africa siku hizi Azam FC. Sasa mkiniforce kwenye timu zenu basi inshallah nikaribia nasema karibu wote uzalendo.
sawa sawa.
Kwenye kazi hatuna ushabiki au sio bana?
Mahmud, Azam Sports, yeah.
Sawa, sasa twende katika niambie Shekhan.
Yeah.
Ulidedicate maisha yako kwenye mpira. Kuna unafurahia kuyatoa maisha yako kwa ajili ya mpira au kuna wakati unajuta kama ulipoteza muda?
Hapana. Siwezi kujuta kusema kweli yani. Kwanza nafurahia sana kitendo hicho kwa sababu pia mpira pia nilikuwa napenda pia kucheza mpira. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hicho ambacho Mwenyezi Mungu alinijalia ni kuweza kufika kwenye kiwango hicho, japo sio kikubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu yani angalau hata ndoto zangu kidogo za mimi kucheza hata mpira hata kwenye timu moja wapo kubwa ni kwa Tanzania kuweza kutimia. Kwa hiyo siwezi kujutia kabisa na I'm very proud of that.
Sawa sawa. Upi mtazamo wako juu ya soka ya Tanzania kwa sasa? Yaani ukiangalia unaionaje?
Soka la Tanzania siwezi kusema labda linashuka au linapanda. Mimi naona liko tu vizuri, sema kinachotakiwa tu kwamba tunatakiwa ni kuanzia hivi vyama vya mipira au nani, hata wanaendesha wizara nani, yani tusimamie mpira kwenye misingi ya mpira, tusilete sana usiasa mwingi, kwa sababu mpira ni ili tufike mbali inabidi tuwe ni tuweke vitu ni kwa uwazi, tusimamie, tusilete tena usiasa mwingi kwenye mpira.
Pia kweli.
Ninaposema hivyo nadhani watu wengi watakuwa wamenielewa. Ni kikubwa ni tusimamie misingi, reality, mpira yani utafika mbali, lakini tukisema tu Tuete siasa nyingi, tulikuwa kila siku.
Reality. Bwana, sikia kwambie bwana. Ray the Greatest mwenyewe kaibuka hapa. Nimefurahi sana bwana, kama Ray ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia hapa. Amesema bwana huyo mwamba huyo ni ndugu yake kabisa yani. Anasema ni ndugu yake wa damu.
Okay. Da, nilikuwa sijui.
Ray, ngoja nimesema ni ndugu yangu kabisa huyo Kigosi kaka Zuberi. Sasa hivi anaishi Dodoma, ni mwalimu.
Mwalimu.
Shukrani sana, shukrani sana baba Chuchu. Bwana Ray, msalimie Chuchu hapo bwana.
Striker. Striker wetu alikuwa Xavier Kigosi, striker no.
Sawa sawa. Nashukuru sana ametusaidia maana tulijiuliza kama na undugu na Kigosi mwenyewe Ray the Greatest mwigizaji.
Yeah. Da, nilikuwa sijui hilo.
Kata miamba ambao bwana wametendea haki sana zao ni Ray.
Yeah, mno.
Ray, unajua kuna watu hatuhitaji yani, unajua kuna watu mashujaa ambao hawawimbi, among of them.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakwenda kuandika habari za kina Ray. Ray yupo Kaole anacheza, ni msanii yule Ray. Kipindi kile unajua watu wakashuka kama Maensa Mwanyonge hivi. Mwamba kaleti zimejaa. Usimwone anaenda gym siku hizi sijui. Yule mwamba alikuwa wakifika pale Kaole kwanza anacheza sarakasi. Ile sarakasi sijui kwa bwana kama nane hivi anakwenda. Yule jamaa ni martial arts Ray. Umenyelewa? Mimi unajua kuna zamani kwa watu kama Maensa Mwanyonge.
Ndio.
Umenyelewa mtu watu walikuwa wanadundwa na watu amekaa hivi babu mtabu amekaa hivi anaangalia huyu Mwarabu tu mnyonge, wala watu walikuwa wanadundwa. Sasa Ray ni miongoni mwa handsome ambao wako vizuri na hapendi ugomvi na ana mazoezi kila siku.
Mno. Wako vizuri. Akosi.
Huyo jamaa achana mazoezi ya clip za kujichoti uonekana unafanya. Yule mnyama Ray anafanya mazoezi for real, ukiangalia zile shows anafanya ni za hatari.
Lu. Na amedumu.
Namfahamu, yani yuko kijana mdogo. Red JD alikuwa anafanyaga video gani sijui hivi, akaambiwa anatafuta mtu mwenye muonekano mzuri wa kuja kuingia kwenye video. Walitafuta vijana wao sijui wao wote mamodo sijui Dar es Salaam walikosekana. Ndo mtu mmoja akawa anaangalia hivi akasema namtaka, akanitafutia huyu. JD alikuwa hata aongeagi na watu wa Bongo Movie. Libia tafuta akaenda akafanya video yani alikuwa ni Bongo Movie wa kwanza kufanya video za Bongo Flava wakati zinaanza.
Watu Ray yuko vizuri, Ray yuko vizuri na amedumu miaka mingi. Mwenyezi Mungu
Amedumu na anajua kujitunza na pia afanyifanyi tu mradi kazi yake akifanya na inaeleweka.
yeah.
Sawa.
Mwenyezi Mungu azidi kumjalia.
Amina inshallah. Kuna message zinakuja nyingi afu wadada ndo wanatuma sana message.
Mahmud Mahmud bwana.
Hii picha ya msichana. Ngoja, si unaona si picha hii ya mdada. Lakini jina hapa haijatokea. Ngoja niangalie undani ile sawa, huyu ni Ali Sultani. Picha labda kaeka picha ya mwanae wala.
Muona.
Mpira ulikuwa hatuoni, lakini tulikuwa tunapata ladha ya Shekhan kutoka kwa Juma Nkamia.
Yeah.
Alikuwa anakutangaza vizuri. Sawa sawa. Huyu ni Big D Spare, asalamu alaikum, unatuchelewesha wananchi. Ah, jamani.
Wananchi wanahamu.
Kipindi saa 5 kinaisha.
Wananchi wanahamu bwana. Yanga tena wa moto sasa hivi.
Na mdu wake naye kaja, Mahmud Vincent kashamaliza. Sisi ndugu, sema yeye uto. Ah, kumbe yeye mnyama. Kwa sababu yeye mnyama.
Kigosi. Anapenda Simba vibaya.
Akasema sasa yeye uto.
Anapenda sana Simba.
Sawa, bwana, hizi message ni nyingi, twende tukimbizane na muda. Wananchi wana hamu na vitu vyao. Sasa wananchi jamani, mje.
Wanahamu.
Sawa. Wakati mnacheza nyinyi mlikuwa wachezaji wazawa wengi, sasa hivi ni maforena ni wengi. Ukienda kwenye kikosi cha Yanga kilichoweka rekodi kule Tunis, golini pale kulikuwa kuna kipa mgeni, fullback mbili Kibwana ndo alikuwa mzawa, huku kushoto huku Lomalisa mgeni, 4 na 5 pale Jobu ndo alikuwa mzawa, sentafu pale alikuwa mgeni, ukisogea juu Aucho mgeni, Shua ndo alikuwa mzawa pale juu, striker Mayele mgeni, mfungaji wa goli Aziz Ki mgeni, winga wa kulia mgeni, wa kushoto Morrison mgeni, aliingia tu Faridi yeye ndo mzawa.
Malisa. Mgeni. Mgeni. Morocco mgeni, Morrison mgeni.
Tumekuwa dominated by foreign players kwa sababu hata sheria zimeruhusu waongezeke mpaka imefika 15. Unafikiri kwa nini sasa hivi wageni wanakuwa ni wengi, labda wewe unavyoona?
Mimi nadhani labda kutokana kwamba labda sasa hivi mpira ujue umebadilika, mpira umekuwa fedha labda nyingi. Zamani labda kipindi chetu sisi labda ilikuwa hakuna labda fedha kihivyo. Sasa hivi ujue watu wengi wanavutiwa pia hata na ligi yetu, sababu ligi pia ni katika ligi ambazo zinazolipa pia Tanzania pia na ligi nayo inalipa. Kwa labda kutokana kwamba ligi sasa hivi inalipa, lakini vile vile nao vijana nao wa Tanzania wanatakiwa nao wapambane, kwa sababu timu inapokuwa kama vile wageni wengi, hata national team yetu inakuwa sometime Sio nzuri kwa sababu
Sio na kuondoka tu watu national team kuwa sio nzuri sasa hivi.
Kwa sababu unakuta ni ukiangalia Simba, Yanga, Azam almost ni wale ma professional wengi wanaocheza. Kwa hiyo ukija kwenye national team unapata national team gani sometime. Kwa hiyo pia wanatakiwa hata wazawa nao wapambane, wasiridhike tu kwa sababu sasa hivi watu wanapata sana pesa. Kwa mimi nachoona kama wengi wanaridhika hivi, wanatakiwa wapambane ili waweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu je, hii itatuumiza pia ni sisi hadi kwenye national team. Ukisema wageni ndio wapate nafasi, kwa sababu huwezi kusema wageni tuwapunguze. Inasaidia kuleta chachu pia. Wageni wakiwepo wengi, hata vijana nao wataweza kupambana ili kupata nafasi. Kwa kikubwa tu vijana naomba tu wajifunze kwa wageni wanao wapambane ili na sisi mpira wetu uweze kufika mbali zaidi.
Sawa, tutarudi hapo. Kuna message imetumwa hapa. Mtu mmoja basi mtaji jina sababu namfahamu, anasema umetaja sifa nyingi za Ray lakini mimi naongezea mmoja. Ni handsome, ana maisha mazuri lakini ana true love, amestick na mwanamke mmoja. Sio watu wengine ustaa kidogo vicheche kubadilisha madem. Ray amestick na Chuchu for years. Hiyo ni nyingine, sifa nyingine kwa Ray.
Safi sana Ray.
Hongera bwana Ray bwana, umestick na Chuchu, umeshikwa na mistanga.
Hongera bwana, hongera bwana.
Fa mchezo Tanga, mapenzi yalipozaliwa huko.
Safi.
Sawa, mwingine anasema ni kiungo gani pale Yanga alisababisha asisaini akahofia kupata namba. Huyu anaitwa Eduardo Adebayo Maganya.
Pale Yanga sema kweli mimi wapo watu wengi na
Sema wataja kina walikuwepo wengi, lakini hebu mtu ambaye ulimwogopa sana ni nani? Mlizishe.
pale wapo walikuwepo ni hao watu kina Nyenge nani, afu da mimi wale nilikuwa nawasikia ni afu Yanga ilikuwa ya moto.
Ni kweli.
Umeona, ni kwa mimi nikaona hapa mimi nitakuwa ngumu kupata nafasi. Kwa hiyo inabidi tu niache niangalie upande wa pili huko.
Sawa. Muulize Rashid timu yake ya Simba anaiona vipi? Anaiona vipi kwenye mashindano ya kimataifa na mtani wake Yanga, je, watatoboa? Dani kutoka Manyara.
Simba always kwenye international game wanakuwa tofauti na kama vile kwenye ligi. Kwa Simba mimi na imani nao, hata Yanga pia ni Yanga, sio kwamba na timu mbovu, Yanga na timu nzuri sana. Kwa hiyo Yanga tuone wakiweza kujipanga vizuri na wao wataanza kufika mbali zaidi.
Kwa dada mmoja ameandika anaitwa Neema tu wa Kigamboni Vijibweni, anasema namkubali sana huyo, wakati wake alikuwa fundi. Mbona wadada wengi sana
Yeah. Mahmud bwana.
sijui bwana mimi.
Kama kipindi hicho walikuwepo wadada.
Sawa. Kuna mtu mwingine ni kiungo huyu tumeshaisoma hii hapa. Nkamia alikuwa Simba na mwingine nakumbuka Simba ya Simba na Waarabu uwanja wa Taifa, mvua ilinyesha, jamaa alipiga penalti nzuri sana. Tumeshaisimulia Simba na Ismailia, Simba na Waarabu.
Yeah. Yeah.
Muulize Rashid timu yake ya Simba na hiyo hii tumeshaizungumzia. Haya, huyo ya Neema tumeshaisoma. Bwana, messages kwa kweli nikizipa nafasi sana mpango mwingine ataende sawa. Sada, tuletee picha hapo tuangalie, tujikumbushe picha za wakati wa Shekhan Rashid, tumalize hichi kipindi twende kwenye vitu vingine. Tunaomba picha hapo. Shano, wakati tunasubiri picha zije, niambie kitu kimoja. Jambo gani wewe ukilikumbuka katika mpira linakuumiza sana roho? Yaani unaumia ukilikumbuka. Sasa picha hii mimi nataka, mimi ndo mimi hapana, mimi nitasimama. Acha tu sio tutaka hivi. Mimi nitasimama. Nitasimama. Hapa vipi? Hapa si nimekaa nje hapa. Itanue zaidi tuione. Hii tukumbushe picha namba 1 hapa, huyu ni nani? Waziri Mkuu Frederick Sumaye, sio?
Yeah, huyu Felix Sumaye, Captain Mohamed alikuwa mechi Simba na Ismailia.
Na huyu nyuma si Mohamed au nani? Huyu
Huyo Pawasa na huyo mwenyewe
mwenyewe bwana ana dread zake, Mwarabu mkorofi. Yeye yuko lake hapo 6 na 8 hapo.
niko na Matola. Yeah, Matola namba 6, mimi namba 8, Pawasa center half yupo, yeah.
Ukuta huo manake.
Ilikuwa ukuta, mechi na Ismailia.
Mechi na Ismailia ndio ulipiga penalti ya hatari sana.
Ndio mechi iliyovunjika hiyo mvua.
Ilivunjika hii.
Yeah, ndio mechi iliyovunjika hiyo.
Sawa sawa. Hapo Matola kipara hana bado.
Hapo Kipalana.
Hata dalili za kipara zilikuwa hazijajitokeza.
Alafu Matola kijana hapa.
Tena nyingine. Nyingine. Bwana, hii ndio Simba mwaka wako wa kwanza huo. Mwalimu Musa Msangi.
Marehemu Samsangi, huyu marehemu Samsangi, Athumani Jumapili Chama na mimi mwenyewe ndio ndogo ndogo
Hebu wataje mwenyewe bwana. Wa kwanza huyu kushoto kwako. Shekhan Rashid. Rocks Red ndo zinaza. Sawa sawa.
Shamba la bibi hiyo.
Shamba la bibi, au ndio uwanja wa Uhuru. Tena nyingine.
Yeah.
Bwana.
Hii ndio finali na Yanga 2002 Tusker tunafunga goli 4.
Ndio mnafunga goli 4.
Captain Pawasa.
Kapteni Pawasa hapo, kuna Ramadhani Waso anayefuatia, Mteze John, Amri Saidi, Madaraka Selemani, Max Rengo, mimi mwenyewe, Selemani Matola, Steven Mapunda na Mohamed Mwameja.
Steven Mapunda Mwameja. Dai, picha nitaitunza, picha nzuri sana. Mwamba huyu.
Mwamba.
Chuma kutoka Burundi.
Chuma kutoka Burundi.
Ramadhani Waso. Ana kadi ya Yanga najua.
Ramadhani Waso. Najua huyo Yanga.
Twende nyingine.
Da
Kawia.
hii Arusha tulikuwepo.
Tuanze kwa Dani Panju hapa, goalkeeper Dani Panju.
Huyu Dani Panjo, Amri Saidi.
Baplasta mle. Sasa ngoja kwanza. Hii Amri Saidi Plasta aliumia au ndo Neli style Neli full tano?
Amri Saidi
Maana kipindi hiki ndo Neli ndo aliumia.
Amri Saidi alikuwa na bahati sana mbaya kupasuka pasuka, aliumia hiyo.
Hapa alipasuliwa na nani hapa?
Amri Saidi. Mazoezini sometimes anagongana kwa sababu Amri Saidi yeye ni anacheza sana tafu.
Tafu. Au Noah Kilimanjaro.
Kwa
Haya, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Gaza hapo mmezifunika dread zipate joto kidogo zikuwe vizuri.
Da, mimi mwenyewe hapa.
Anasoma gazeti Mapunda Garincha au nani?
Mapunda, huyu bwana huyu Kureshi hapa chini.
Kuleshi.
Huyu juu mpaka leo hii yani kile kikaga nikimwangalia ananijia si Masatu.
Huyu anasoma gazeti.
Sasa Masatu hii 2001 tulikopo naye je Masatu. Mwanzoni 2001 akaondoka. Sometimes nikimwangalia gani huyu Amri Saidi atakuwa anakumbuka, siku nitamuuliza Amri Saidi vizuri.
Thabit Bushako.
Thabiti Bushako hatukuwa naye.
Mko naye?
Hatukuwa naye.
Nani sasa huyu?
Yani huyu
Kama Joji alikuwa mbona sawa tutakumbuka baadaye. Lakini sio Joji.
Sidhani, hata mimi sidhani.
Joji alikuwa anavaa manguo mapana kama Tupac.
Tupac, Tupac tena.
Twende nyingine.
Ya, hii ndio finali sasa ndio hiyo Mwansasu anagombana na refa Abdul Kadir hapo.
Kikundi cha nini? Chambua huyu, chambua huyu anazingua na refa.
Chambua hapa yuko pale, anazungumza na refa Manyika, Mwansasu ndio yule pale, pembeni ya Sirengo hapa namba 9 nyuma yake.
Manyika huyu. Cheki mwamba alivyokaa kiugomvi Amri Saidi.
Amri Saidi anaangalia kuna Waso hapo kwa Wasa. Mimi mwenyewe nimekaa na wasikiliza tu hapa.
Hii mechi. Sawa.
Shamba la bibi hapo.
Twende nyingine.
Hiyo Mwanza hiyo, tushapata goli Mwanza hapo.
Hapo shangwe hapo. Si Simba na Yanga hii.
Hii sikumbuki siku mechi na nani lakini tushapata goli hapo.
Sekelo Barnabas.
Sekelo, Amri Saidi, Nadhani si Gabriel si nani, Matola, mimi niko chini.
Huyu kainama sijui nani. Huyu Matola. Huyu alala hapa.
Huyu mwingine si nani, mimi hapo chini nimelala hapo, tunashangilia goli.
Na huyo kibendera nani huyo?
Huyu kibendera sio alikuwa nani bwana? Anatuazimisha tunyanyuke turudi.
Nyanyukeni bwana, mpoteza muda. Hizo Simba na Yanga uwanja huwezi kujaa hivi.
Inawezekana kata Simba na Mwanza hiyo. Yeah.
Sio ile moja moja Simba na Yanga ile. Sheani anafunga kaniki na chambua.
Inawezekana ikawa hata hiyo, inawezekana ikawa hata hiyo.
Twende nyingine.
Ya, hii ndio hiyo ndio hiyo finali, hiyo ndio.
Mziki huo bwana huo, finali na Yanga, si ndio?
Sasa hii mechi na Ismailia, hii mechi na Ismailia.
Na Ismailia hii, hii na Ismailia hii. Hii na Ismailia ndo Sekelo alianza Kuleshi.
Ismailia, marehemu Sekelo, fullback mbavu moja Kuleshi, Golini Mwameja.
Kwa mbavu moja Sekelo, mbavu moja Kuleshi. Golini Mwameja. 4 na 5 Amri Saidi na Pawasa.
Amri Saidi na Pawasa.
Namba 6 Matola, 8 Shekhan Rashid, 9 na 10 Madaraka na Geoffrey Mwando.
Matola, winga Mapunda, winga Kaniki. Na Geoffrey Mwando ndo alianza hivyo.
Na Kaniki, ngoja.
Kaniki winga kushoto.
Kaniki winga kushoto.
Yeah.
La la la, huu mziki kabisa huu bwana.
Kwa Mwando na Madaraka ndo alianza mbele pale.
Huu mziki acha huu.
Hii mechi nakumbuka.
Gabriel kucheza mechi kuna kitu alikuwa sijui ana kadi sijui nini.
Gabriel baadaye alikuja ilikuwa sababu imevunjika lakini kwa ingie. Sababu kule Ismailia niliingia mimi na yeye, niliingia naye.
Sawa sawa. Twende nyingine. Hii naikumbuka hii.
Hii ndo finali ya Kagame.
Finali kombe la Kagame mwaka 2002.
Na mbili tunachukua ubingwa.
Mnamfunga Prince Louis goli moja bila.
Prince Louis goli moja.
Sasa huyo Prince Louis wa Mistambo wa Yanga alikuwepo na Prince Louis.
Du, Mteze anafunga goli la mapema hii mechi ilikuwa ngumu kweli yani.
Sawa sawa. Yusuf Macho, Azia Mameja.
Kuna Mwameja, Yusuf Macho, mimi mwenyewe, Max Rengo, Pawasa, Mapunda, Saidi Swedi, Mteze, pale kuna Amri Saidi, Waso na Matola.
Matola. 11 wa kwanza.
11 wa kwanza tulianza hivyo hiyo game.
Huyu Mkenya huyu.
Alikuwa anaenda mbio.
Twende nyingine.
Ya hii Azam sasa.
Azam FC ndo Igaza, hii ndo Gaza, si ndio?
Hiyo Azam na huku kapteni wa Mtibwa Meki Maxime.
Meki Maxime Selili Kianga.
Hiyo game nakumbuka.
Haya, twende nyingine. Nafikiri zimeisha kwa mujibu wa sana. Hiyo Mtibwa Sugar hiyo.
Hiyo Mtibwa Sugar Kagame hiyo Mwanza.
Hebu tutajie Kagame. Monja Liseki, Abdi Kasim, Abubakari Mkangwa, Zuberi Katwila, Masumbuko.
Monja Liseki, Abdi Kasim, Abubakar Mkangwa, Zuberi Katwila, Masumbuko, Kasim Isa, Shana Rashid, Magoli, Manyika, Meki Maxime, marehemu John Mabula.
Shekhan Rashid juu, Magoli Manyika, Meki Mabula.
Mungu amrehemu.
Twende nyingine.
Katika benchi hapo Jeffrey Mwando, Gaza, Pandu, Mahmud, driver, super driver, Nuchi
Panju, Mahmud dereva, na Saidi Swedi.
Sawa, tena nyingine zimeisha nini? Bwana hapo namuona Tamba, Nsajobu na Shiani, Tumba Swedi.
Hiyo Azam. Tumba na Sajobu, Yeah. Hii mechi huu uwanja huu na tunacheza mechi na Villa Squad.
Hapa uwanja gani? Uwanja wa Uhuru.
Insa alifunga karibia magoli 4 si peke yake 5 hiyo mechi. Tuliwafunga goli si 6 ile Villa Squad.
Sajob Mahenya. Yuko Japan, Hong Kong.
Ya, yuko Hong Kong.
Sawa sawa.
Yuko Hong Kong.
Tena nyingine?
Hii Mzizima sasa.
Mzizima. Juma Nyoso, Omar Kapilima.
Mzizima, Juma Nyoso, Kapilima.
Sasa hii timu ilikuwaje 4 na 5 Kapilima na Nyoso jamani? Si hatari. Alafu kuna Nurdini. Alafu kuna Majuto.
Majuto, alafu kuna Kijuso, kipa Batezi. Huyo Amandus Nesta, Amandus Freeman, Boban, mimi, Sostenes Manyasi na Abubakari Mtiro.
Goalkeeper Batezi.
Kipa kwa Batezi, fullback kwa anacheza Majuto, fullback kwa anacheza Mtiro. Kwa hiyo hapa katikati kwa anacheza Nyoso, kwa anacheza Nesta, namba 6 Kapilima. Mimi nacheza namba 8, winga anacheza Nurdin Bakari, winga kufinya Manyasi, 9 na 10 anacheza Kijuso na Haruna Moshi Boban.
Tena nyingine au zimeisha?
Ndio zinajirudia zinaisha.
Nafikiri zimeisha, zinajirudia sasa. Shekhan Rashid, tumekuwa nawe hapa tangu saa 2 kamili na sasa hivi ni saa 1:30 karibu.
Yeah.
Ni muda mrefu sana.
Yeah.
Message zaidi kuingia, karibu tena Tanzania Bin Zuberi aka Mwinyi wa Tunisia. Muulize Shehani tangu amerudi Tanzania, je, ameenda kambini Boko kutazama mazoezi na kushauri? Huyu Octavian tuko naye hapa hapa Azam TV. Ameenda kambini Boko kutazama mazoezi na kushauri mawili matatu tangu umekuja hapa.
Sijaenda, lakini Matola aliniambia niende kwa, nitaenda kuwatembelea, nitaenda kuongea nao pia, nitaenda kuongea na Matola.
Sawa. Mustafa Oza anasema fundi huyo wa dimba la katikati.
Shukran sana kaka mkubwa.
Ba message ni nyingi sana. Bwana, mimi naitwa Mahamoud Bin Zubery na hii show inaitwa Sports AM. Nilikuwa nawe tangu saa 2 kamili asubuhi na si kama naondoka nimemaliza, hapana. Nimezana na Gaza Shekhan Rashid Abdallah
Yeah.